Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo ametupa. Tumekuwa na siku 7 za maombi ya uumbaji wa mwaka, na leo ikiwa ni siku yetu ya 6. Napenda sana kumshukuru Mungu. Lakini sio tu hivyo, natumaini jana umeweza kusikiliza siku ya 5 na mama alifundisha somo zuri sana. Tumeona namna ambavyo Mungu aliumba nyangumi wakubwa wakakaa baharini kwa kazi yake. Tumeona Mungu ameumba viumbe vinavyotembea, vinavyoruka. Tumeona namna ambavyo hata Nuhu alivyovitumia wakati wa gharika. Na sio tu hivyo, tumeona kipindi ambacho hata Mungu alivyotumia samaki wakati amemtuma Yona aende mahali ambapo Mungu alikuwa anataka aende, lakini Yona akawa mbishi. Kwa hiyo tumeelewa wakati mwingine kumbe Mungu anapokuwa anatupa maagizo, tusipoyafanya tukafanya tofauti kwenye hizo njia tunazoziendea tofauti, ndio maana unakutwa na misukosuko, unakutana na changamoto. Unaweza ukashangaa, ni tangu nikipita njia hii mimi sifanikiwi, naibiwa, naporwa. Kumbe inawezekana umeikimbia sauti ya Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo nzuri. Kiukweli neno mama kabla hajaanza kufundisha jana alisema ya kwamba mstari ya kwamba wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa Mungu ametupa neema, tunapata maarifa. Kwa hiyo natumaini ya kwamba uangamivu katika maisha yetu utakuwa mchache. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo. Lakini kabla sijamkaribisha mama, kwa sababu mama tayari ameshafika kwenye studio zetu, napenda kukukumbusha kwamba tuko kwenye mwaka ambao tunatembea na neno la kwamba tutafanya mambo makubwa kwa spidi kubwa. Na sio tu hivyo, huu ni mwezi wetu wa umiliki tukiwa tunajiandaa kwenye ibada ya tarehe 29. Kwa hiyo naomba usisahau. Na kwa kusema hivyo, napenda kumkaribisha mama. Mama, karibu.
Asante sana.
Yes, mimi na wenzangu ambao tuko ndani ya Dar es Salaam na walio nje ya Dar es Salaam, walio ndani ya Tanzania na walio nje ya Tanzania, na yeyote ambao watapata nafasi ya kusikiliza sasa hivi live au watapata nafasi ya kusikiliza baadaye, tunabarikiwa sana kwa ajili ya kuwa na wewe.
Amen.
Tunabarikiwa sana kwa ajili ya ufunuo ambao Mungu amekupa. Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza kutengwa, tumejifunza nuru linavyofanya kazi, umetufundisha uumbaji. Natumaini huu mwaka 2023 tumepata ufahamu mkubwa. Shetani hatatunyanyasa kama alivyokuwa anatunyanyasa.
Amen.
Adui hatatuonea kama ambavyo alikuwa anatuonea. Lakini sio tu hivyo, kabla mama hajasema chochote, napenda nikukumbushe hii ni madhabahu kamili ya Mungu ambayo inazungumza na wewe hapa.
Amen.
Lakini sio tu hivyo, hii madhabahu imefika nyumbani kwako, imefika kwenye biashara yako, imefika kwenye kampuni yako, imefika kwenye eneo la kazi, imefika kijijini kwako, imefika mahali popote ulipo. Uwe na uhakika mkono wa Mungu uko mahali hapo kwa ajili ya kutufungua, kutuokoa na kutusaidia. Mama, karibu sana.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Mungu tukamshukuru kwanza Mungu, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye kipindi kinachofuata.
Amen. Amen. Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku tano ambazo tumeona mkono wako, tumeona ukitujibu, tumeona ukifanya maajabu na ukifanya mengi sana.
Mm. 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 Mm.
Leo ni siku nyingine ya sita Bwana, siku ya sita ambapo kwenye uumbaji uliumba viumbe, lakini ukamuumba na mwanadamu.
Mm. Mm. Amen.
Asante kwa sababu leo kuna kitu kipya kitaumbika ndani yetu.
Mm. Mm.
Asante kwa sababu leo kuna kitu kipya kitatengenezwa ndani yetu.
Amen.
Asante kwa sababu kila anayeitwa mwanadamu siku ya leo atarudishiwa ile authority ambayo ilikuwa imeondolewa kabla, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Mm. Mm. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupa.
Mm. Amen. Amen.
Na tumekuwa na wakati mzuri sana kwenye hizi siku zote.
Sana mno. Mm.
Mungu ametupa, amesema na sisi mambo mengi, ametupa kumuelewa zaidi, na lile neno ambalo kwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Mm. Mm. Maarifa.
Maarifa, limekuwa halisi.
Mm.
Watu wengi wamegundua maisha sio magumu kama anavyotakiwa kuwa magumu.
Kabisa. Kama yalivyo. Mm, mm.
Yes, lakini ni kwa sababu kuna vitu hatufanyi nini, hatuvijui.
Hatuvijui.
Yes.
Ni kweli kabisa mama.
Sasa kuna mtu alinitumia ushuhuda jana, nafikiri tutaupost kwenye social media leo, lakini napenda watoto ambao ukiwafundisha neno wanajaribu kulifanyia kazi.
Mm. Mm. Kazi. Mm, mm.
Huyu msichana alinitumia, anasema alikuwa ameenda kazini kijijini, ushuhuda.
Mm, mm, mm.
Na kazi ya ngoja nikusomea hapa kwa sababu ni ushuhuda ambao nilikuwa nimeuandaa.
Mm.
Amesema, "Shalom mama, naomba nitoe shuhuda.
Mm. Mm. Mm.
Jana ulifundisha kuhusu jua na mwezi na namna vinaweza kuwa upande wetu."
Mm. Amen.
Anasema, mimi ni mwajiriwa na leo nilienda kijijini kuongea na wanakijiji na kutembelea miradi yao.
Mm. Mm.
Tukiwa tumeanza kikao na wanakijiji, wingu kubwa jeusi likatanda, mvua ikaanza kunyesha, ikawa ni ngumu kusikilizana.
Mm. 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 Mm.
Nikiwa pale nikakumbuka somo ulilotufundisha.
Mm. Amen.
Nikasema ngoja nijaribu kuomba kama kweli vinanisikia.
Mm. Mm.
Mm.
Nikaomba kimoyomoyo. Kumbuka ni mtu ameenda, kwa hiyo watu wako wengi wanamwangalia.
Mm. Mm.
Nikaomba kimoyomoyo, nikaliambia anga litulie ili tuweze kuwasikiliza watu wa Mungu.
Mm. Mm.
Mama, in less than 10 minutes mvua ilikata completely na anga likawa la blue kabisa.
Mm. Mm. Wacha we. We. Ehe.
Unaelewa?
Ehe.
Tuliweza kumaliza kazi zote mpaka mwisho bila kunyeshewa mvua.
Amen. I say.
Unaelewa? Sasa huyu ni mtu anayeanza kupractice.
Mm, mm,
Unapoambia watu hivi vitu havianzi from nowhere.
mm, mm,
Lazima uwe ukubali kuwa kichaa.
mm.
Lazima ukubali kwamba neno la Mungu ni halisi kuliko hofu ulionayo. Huyu msichana hata kama mvua isingemsikia, hata kama ingekatika kidogo tu, ingemtia nini moyo.
Amen. Mm, mm. Moyo. Mm,
Imani inaongezeka kwa kile unachoendelea kujaribu kukifanya na kusikiliza.
mm.
Sasa unafikiri next time akiona mvua unafikiri ataomba tena kwa hivyo?
Amen. Wala atasema hebu ngoja tuseme neno kwanza, ili mvua inyamaze, alafu tuendelee na shughuli zetu.
Inyama. Au anaweza akasema we mvua wewe, hebu nenda urudi baadaye.
Eh, tuna mambo ya kufanya hapa.
Kwa sababu that is how we grow authority.
Mm, amen.
Ndio maana tunapokuambia kuhusu wadudu, fuatilia wadudu.
Mm, mm, mm.
Tunapokuambia kuhusu jua na mwezi, fuatilia jua na nini?
Na mwezi.
Na mwezi.
Mm, mm.
Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana na vitu vya muhimu sana vya kufanyaje, vya kuangalia.
Kuja.
Lakini akatuma ushuhuda wake akasema, leo hii usiku ikiwa ni siku ya 5, ukiwa unafundisha juu ya viumbe kama ndege wanaweza kutumiwa kuwa kama divine helpers.
Mm, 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 mm,
Anasema ukiwa unaongea kulikuwa na sauti za ndege. Sisi hapa hatukuwa na ndege usiku.
mm. Yes, kabisa.
Usiku ndege anatoka wapi?
Wapi? Mm,
Anasema ukiwa unaongea kulikuwa na sauti za ndege nazisikia very clear for like 2 minutes.
mm, mm,
Yani nikahisi labda earphone zangu.
mm.
Lakini nikasema ningekuwa hapo studio na ni mchana, labda ningesema mpo nje ndege wamefanya nini, wamepita.
Wamepita. Mm,
Anasema sauti ya ndege lasted for at least 1 or 2 minutes.
mm, mm.
Mungu akanithibitishia neno lake ya kwamba ndege huwa wanafanyaje, wanasikia, na nafikiri Mungu alimuonesha ili imani yake izidi kufanyaje, kuongezeka.
Amen. Wanakusikia. Mm. Kuongezeka.
Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu, nikasema leo kabla hatujaanza chochote nitasoma hizo shuhuda, of course tutazipost.
Amen. Mm, mm.
Ni kama ule dada ambaye katikati ya mwezi wa kumiliki, jana tulisema mtu amemiliki friji, yule amemiliki nini?
Yes. Kiwanja.
Amenunua kiwanja robo eka.
Kiwanja yani nimemfurahia mama.
Unaona, amesema ameshalipa hela, nafikiri imebaki hela ndogo sana, anatakiwa amalizie.
Mm, mm. Yes, tutapost hizo shuhuda wataweza kuona.
Ehe. Sasa kwa nini nimeanza na hizo testimony? Ili ujue ya kwamba kama unadhania Mungu huwa hajibu, Mungu huwa anafanya nini?
Mm, mm. Anajibu.
Anajibu.
Mm, mm,
Na tena huwa anafanya kwa spidi kubwa sana.
mm,
Sasa leo tunaingia kwenye siku ya 6 ya uumbaji.
mm,
Kwenye segment ambayo Mungu anaifanya kwenye siku ya 6, cha kwanza alianza kuumba viumbe hai, wanyama wa kufugwa, vitu vinavyotambaa, wanyama wa mwitu, kila mtu kwa jinsi yake, tutasoma.
mm, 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 mm.
Lakini pia leo unamuona Mungu anaumba mwanamume na mwanamke.
Na mwanamke. Mm, mm,
Unaona? Sasa ukiangalia kuna kitu ambacho anyway tutakaposoma tutaongea zaidi, kwa sababu nikianza kuongea sasa hivi nitaruka.
mm,
Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wanawaambia watu kuhusu ibada
mm,
zote za online na ibada zote za kawaida.
mm, mm,
Mungu amekuwa anawasaidia sana watu, na pia wale watu wamekuwa wanatoa sana taarifa kwa watu wengine, watu wamefunguliwa sana.
mm, mm. Amen. Amen.
Na hata hawa wanaoangalia wamefunguliwa sana.
Amen.
Unajua tunakuwa tunashindwa mara nyingi sana kucommunicate na watu ambao wanakuwa wanaandika muda huo kwenye comments, lakini tukimaliza session tunaona watu, mtu anasema ameumwa, alikuwa anaumwa mbavu ambazo zilikuwa kwenye upande wa figo amepona.
Mm, mm, mm.
Mwingine akasema alipata miracle money kwenye siku ya mkesha, mwingine ametuma tena jana.
Amen. Mm,
Sasa kama Mungu anawafanyia wengine, hashindwi kukufanyia na nani?
mm.
Na wewe.
Na wewe. Mm.
Sasa leo nataka tuende tukasome hiyo day 6, alafu tutaona Mungu anataka kutuambia kitu gani.
Amen.
Kwa hiyo nataka utatusomea Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 24 mpaka 31, lakini tutaenda kwa vituo.
Mm, mm.
Ehe, mstari siku ya 6 Mungu anafanya nini?
Amen. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufuga kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mm.
Unaona hii jinsi yake Mungu anaitumia sana.
Mm, mm,
Ndio maana wewe usikopi mtu, una jinsi yako.
mm, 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 mm,
Yaani usiende tu kwa mfano unasema nampenda sana labda fulani, ngoja nikamkopi fulani. No, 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 no. You are killing your own brand.
mm, mm,
Unaelewa? Watu wote kama si Gucci, Versace, sijui nini, ni mabrandi makubwa makubwa ambayo mengine yanatengeneza pochi za aina moja. Lakini zote zinaitwa pochi, lakini hazifanyi nini? Hazifanani.
Hazifanani.
Kinachofanya value ya mtu iongezeke ni specialty alionayo, ni jinsi yake alionayo. Sasa unamwona Mungu cha kwanza anasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake.
Kwa jinsi zake.
Manake kinachozaa kiumbe ni nini? Nchi.
Nchi.
Kitu ambacho watu wengi waga wanajiuliza, mnyama alitangulia nani? Kuku au yai?
Kabisa.
Unaelewa? Yai au kuku?
Nani alianza?
Unaona hapa nani alianza? Hapa anasema nchi na izae kiumbe hai. Kwa hiyo inawezekana vilitangulia hata vyote, yani ni viwili, kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa kitokee ili kizae kingine kilitokea.
Viwili. Amen.
Unaelewa? Halafu anasema mnyama wa nini?
Na wa kufugwa.
Wa kufugwa. Manake tangia Mungu anatengeneza dunia alijua kuna wanyama ambao watakaa karibu na binadamu ambao watafugwa, alafu kuna wanyama ambao watakaa mbali na binadamu watakuwa ni mwitu. Lakini kuna kitu atakiweka ndani ya anayefugwa na asiyefugwa ili vionekane viko nini? Tofauti. Ndio maana anasema na wanyama mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo.
Zake hivyo.
Halafu anasema nini tena?
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake.
Vile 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 anawatofautisha na kila kitu.
Kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ni vyema. Sasa tunarudi kwenye kitu ambacho nimeshakiongelea sana jana. Kwa hiyo kwenye hii mistari hapa mwanzo sitapita sana. Nilikueleza Mungu alijiumbia vitu kwa ajili yake. Ndio maana mwishoni tutakapokuja kwenye siku ya saba, sentensi ya kwanza anasema basi ilipofika siku ya saba Mungu akaumba mbingu na nchi na jeshi lake lote.
Lote.
Maanake hicho kilichoumbwa kwenye mnyama wa mwitu, kilichoumbwa kwenye mnyama wa kufugwa kinaitwa nini? Jeshi.
Jeshi.
Maanake kiko kwenye upande wa Mungu na ni jeshi la nani? La Mungu. Ndio maana unaona anasema ya kwamba kulikuwa kuna mnyama mwitu kwa jinsi yake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake. Sasa tunarudi pale pale kwenye somo la jana kwenye kuongezea ya kwamba wanyama walipewa na wenyewe authority. Utaona huku chini. Lakini sio tu walipewa authority, Mungu alikuwa anataka ahakikishe ya kwamba binadamu ana wanyama wanaokaa naye karibu na wanaokaa naye mbali. Wale wote wanaweza kutumiwa na nani? Na Mungu, wa mbali na wa karibu.
Na Mungu. Na wa karibu.
Ndio maana Danieli kwa kulijua hilo, simba alipomwona Danieli alikuwa ni kaka yao. You cannot teach your own brother.
Yeah.
Lakini walipokuja wale wengine ambao you are my step bro, aliwapa show. You understand? Ndio maana yule mtu wa nne alitokea katikati ya moto.
Kabisa.
Neno la Mungu linasema hivi, mjue sana Mungu, sio kidogo. Mjue sana Mungu.
Sana Mungu.
Mjue nini?
Sana Mungu.
Sana. Cha kwanza ukimjua sana unakuwa na nini? Na amani.
Amani.
Halafu ukishakuwa na amani nini kinafuata?
Ndipo mema yanapokujilia.
Mema yanakujilia. Sasa watu wanamjua Mungu nini? Kidogo.
Kidogo.
Mabaya yanafanyeje?
Yanawajilia.
Yanawajia. Sasa anaposema mjue sana, kumjua sana ni pamoja na kujua kwamba wanyama mwitu ni ndugu zangu, wanyama wa kufugwa ni ndugu zangu.
Ni ndugu zangu.
Kwa hiyo unapoona chochote ukiwa msituni, ukimjua sana Mungu uogopi.
Maana yake Mungu hajawahi kutuumbia kitu cha kututisha hata kidogo.
Yes. Lakini adui yako ndo anayetakiwa kutishwa na hicho kitu, kwa sababu yeye amesimama kinyume na wewe Mungu unayemtumikia.
Kutishwa.
Unanielewa? Anasema cha kwanza nchi izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho.
Tambaacho.
Manake vitu vyote vinavyofanya nini? Vinavyotambaa, kina pede wale.
Vinavyotambaa.
Unaona kina pede wote wanaingia humo, mamba wanaingia humo, nge wanaingia humo, nyoka wanaingia humo.
Kina nani wote wanaingia humo. Kuna aina pia ya samaki wana miguu sijui haeleweki, macho yako wapi, kiwiliwili.
Kuna aina, yes. Yes. Wapi? Yes. Sasa Mungu anasema kwa habari ya nini? Ya vyote vitambaavyo. Manake kuna vitu wewe hautaki kufanya nini? Kuviogopa.
Kuviogopa.
Sasa kwa nini unaogopa? Huna taarifa sahihi. Maarifa ulionayo anasema nyoka ukionana naye anakung'ata. Maarifa yanasema ukimuona pede anakung'ata.
Ng'ata.
Maarifa yanasema ukimuona labda kunguni anakung'ata.
Ng'ata.
Sasa taarifa ulioijaza ndio inayokuletea shida. Unaelewa? Hofu unayokaa nayo muda mrefu ndio inayokuzalia matunda. Sasa ngoja nikwambie kitu. Watu waga wanashangaa sana. Mtu anamuona nyoka, anamwambia nyoka ganda. Kwa nini nyoka anatii?
Kwa sababu amemsikia na authority.
Kwa sababu amemsikia na ana authority. Kwa sababu nyoka ameamua kusimama upande wa nani? Wa adui, wa shetani.
Wadui.
Unaona? Lakini angekuwa ni nyoka ambaye hana shida na wewe, ukimwambia ganda ganda ganda, unamwona huyo anaenda zake.
Agandi, unajua tu anapita zake na amani yake.
Anapita na amani yake. Huyo unamwona anatoka nje ya geti, anaendelea mbele.
Mm.
Au unaweza ukamwona nyoka wawili, mmoja anamla mwenzie.
Mm. Mm. Mm.
Sasa utajua yule anayeliwa ndio mwenye nini, mwenye shida.
Mm. Shida. Mm.
Hawezi ukasema nyoka wote walioko duniani ni wa shetani. Kwa nini Mungu alimwambia Musa simamisha nyoka wa shaba?
Mm. Mm.
Kwa nini alienda kumwambia kwamba chukua hii fimbo itageuka kwa nini nyoka, kama hakuna nyoka aliyo upande wetu?
Mm. Nyoka. Manake wako nyoka ambao ni silaha wa Mungu.
Yes, watawala wale nyoka wengine wanaotaka kukula wewe.
Mm, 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 mm.
Sasa hili somo la viumbe tumeenda nalo sana.
Amen.
Leo nataka tusogee nini?
Mm.
Tusogee mbele kidogo. Kwa hiyo Mungu alipoumba mnyama wa kufuga kwa jinsi yake na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, Mungu akaona kuwa ni nini?
Amen. Mm.
Ni vyema.
Ni vyema. Mm.
Manake alivyoumba kina pede akaona ni vyema.
Mm.
Alivyoumba jongoo akaona ni vyema.
Mm, mm.
Akaumba kila kitu kwa sababu kila kitu kilikuwa kina kazi.
Mm.
Na kitu kimoja naomba nirudie leo.
Mm.
Mungu angeona hivi viumbe havina faida, angevimaliza vyote.
Mm. Kabisa.
Unajua kuna malaika special wanaosimamia viumbe, wanaohakikisha viumbe vinakula, wanaohakikisha.
Mm. Mm.
Ndio maana anasema, je, ndege wa angani hawali na hawanywi?
Mm.
Sembuse nyinyi baba yenu hawezi kuwafanyia hivi.
Mm.
Mungu alikuwa anatupa taarifa ya kwamba kama naweza nikamlisha ndege nikamsimamia, wewe ni kitu cha muhimu sana kwangu.
Mm. Amen.
Unaona, ndege ni divine helper, lakini wewe ni mwanangu, wewe nimekupa nafasi, wewe nimekupa moyo wangu.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho unakifanya kuanzia leo, jua wanyama wa kufugwa wapo wa Mungu, na kwa sababu watu wengi hawajui, na shetani pia anapitisha wa kwake.
Mm. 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 Yes, kabisa.
Unaelewa?
Mm.
Lakini pia wanyama mwitu pia wako wa Mungu, na shetani pia anapitisha nini? Wa kwake.
Wa kwake. Mm.
Sasa tumeona kwenye Biblia, mfano mmoja wapo ni hiyo story ambayo tunaijua ya Danieli na kile kilichotokea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini story nyingine ya pili ni yule nabii mzee na nabii kijana.
Kabisa. Mm.
Nabii kijana aliambiwa asifanye nini? Asile.
Asile.
Yeye akaenda akala. Nabii mzee akamwambia kwa sababu hukuisikiliza sauti ya Bwana, yule yule alomdanganya, akamwambia simba atatokea, hakuna atakaye kuzika.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Kwa yule simba alipotokea akaenda akamrarua yule nabii kijana. Yule simba alitumwa na nani? Na Mungu, kwa sababu hakuisikiliza sauti ya Bwana.
Mm. Yes, kabisa.
Unaelewa? Lakini story nyingine tunaona kifo cha Jezebeli.
Mm. Mm.
Aliambiwa mbwa watakula makombo yako.
Mm.
Viumbe vina kazi.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Ndio maana unamuona paka kazi yake ni kumla nani?
Mm.
Panya.
Mm. Kabisa.
Unaelewa? Na mbwa sasa, mambo ya kizungu, panya na paka wanaweza wakaelewana kwenye nyumba za nini za kizungu, sio huku kwetu Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Huku ni nakutafuna mpaka nakumaliza mkia.
Mm.
Unanielewa?
Kabisa.
Sasa Mungu anasema anaumba hivyo vyote afu anaona ni nini? Ni vyema.
Vyema. Mm-hmm.
Haya, tuendelee.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe. Mhm. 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 Sasa kwa nini Mungu aseme uende ukatawale kama hicho anachokutuma kukitawala hakina mamlaka?
Mm.
Hichi ndo nilichokuwa nawaambia watu toka tunaanza huu mwaka.
Mm.
Nikasema kila kilichowekwa kiliwekewa authority.
Mm.
Usipojifunza kutawala kitu kinachokuzunguka kitakutawala.
Mm.
Ndio maana baba akigundua mke na watoto wajeuri anaanza kusemaje? Mimi ndo mwenye nyumba.
Ndio mwenye nyumba, anawakumbusha.
Hii nyumba ni yangu.
Wakaja, unajua baba, tunajua ni ya kwako.
Lakini kwa nini unisikilizi kama unajua hii ni yangu?
Mm.
Au mimi ninapokuambia saa nyingine wewe ni mdogo Melebi, unatakiwa unisikilize, najaribu kukutawala.
Mm. Unanitawala, usinipande kichwani na kuambia unanishusha sasa.
Unaelewa eh? Na kushusha ukae kwenye nafasi yako.
Unanitisha. Mm.
Unaona sasa saa nyingine nao unakubaliki, saa nyingine basi ndio ubishane, hebu naomba tuendelee mbele.
Sasa ingine unakuwa kama unanitisha hivi.
Anasema saa nyingine inakuwa nini? Sasa kwa sababu na wewe pia unakuwa umepanda mno juu, yani kama nguzo lile.
Sasa na mimi nakumbuka anayetisha wenzie ni shetani, kwa hiyo na mimi natisha kidogo.
Mbele. Yaani kweli watoto wangu wanasikia kwamba mimi unakuwa unafanya nini?
Ila leo unakuwa mkali mno mama, eh?
Hivi nisingekuwa mkali wewe ungekuwa hivyo kweli?
Basi. Sasa saa ingine ndo
Kwanza mpaka leo ungekuwa mweupe. Hey. Maana sijui sasa hivi ungekuwa umeinvent cream gani.
unajua mama, saa ingine mtu unashuka, lakini sio kwamba ndo unashuka basi ndo kama umemwagiwa maji ya baridi. Yaani unashuka kama bado una nguvu nguvu.
Yaani wewe ambapo una mabega yanapanda juu lazima ushuke mpaka chini mno. Tena kijapo kiburi.
Ah, ushaanza, mimi sipati aibu mama. Tuendelee, mimi ni mnyenyekevu.
Amina. You are a very good woman.
Mhm. Amen, amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako mwanangu.
Kwa kweli mama
Anasema kwenye inataka tusome na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura.
Wetu yetu, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Rudia tena. Kwa nini Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na tumfanye mtu kwa sura yetu?
Mm. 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 Kwa sura yetu. Mm.
Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anacho, hakukiweka kwa ndege, hakukiweka kwa samaki wa baharini, hakukiweka kwa chochote alichokiumba hadi muda ule.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Anasema huyu mtu kabla sijamwambia akatawale, ili vile vitu vyote vimtii na kumsikiliza, lazima awe kama mimi.
Mm. Amen.
Kwa sababu it's only a human being who has God inside of him or her, ndio hivi viumbe vinaweza kufanya nini?
Mm. Mm.
Kumtii. Ndio maana upande wa waganga lazima hilo limganga liwe na shetani mwingi mno ili viumbe vifanye nini?
Mm. Mm.
Vimtii. Ndio maana waganga wengine hawaperform kama mganga mwingine.
Vimtii.
Ndio maana hata level za watumishi zimefanya nini?
Mm.
Zimetofautiana.
Zimetofautiana. Mm.
Manifestation ya sura ya Mungu kwenye maisha yako ndio itaonesha kwa kiasi gani wewe vitu vinaweza kukutii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nawaambia watu, huu mwaka sio mwaka wa maneno.
Mm.
Huu mwaka utajua nani ana sura ya Mungu na nani yuko kwa mfano wa nani?
Mm.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Amen. Mm.
Unaelewa? Kwa sababu mwenye mfano na sura vitu vinamtii.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Mwenye mfano na sura akisema ha, vitu vinakaa chini.
Sura ya Mungu.
Ndio maana neno la Mungu nasema katika jina la Yesu kila goti litafanya nini?
Mm.
Kwa sababu jina la Yesu limebeba sura ya nani?
Litapigwa
Ya Mungu.
ya Mungu. Mm.
Sasa leo kwenye hichi kipindi ndio tutaenda sasa kujua ndani ya Mungu kulikuwa na nini? Ndani ya Mungu kulikuwa na kitu gani?
Mm.
Ndio maana anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mm.
Kwa nini asemi nani mfanye?
Mm.
Alikuwa anaongea kama Mungu ambaye anaitwa Baba, anaongea kama Mungu anaitwa Mwana, anaongea kama Mungu anaitwa nani?
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Hivyo vitu vyote vitatu vishirikiane kukufanya wewe kama wao.
Mm. Mm.
Cha kwanza nini?
Amen.
Anasema ninyi ndinyi miungu, ye are gods.
Mm.
Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano nini?
Mm. Wa Mungu.
Wake. Sasa sio nyimbo tu kwamba nami nimeumbwa kwa mfano wake.
Wa Mungu na sura yake.
Upi?
Mm.
Unaelewa? Manake kati ya vitu ambavyo mtu anaogopa mfano wa hicho kitu.
Mm. Mm.
Yaani akikutazama yule samaki anasema huyu kafanana na yule alioniumba yule. Manake huyu lazima nimsikilize.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa nachokwambia?
Mm. Mm.
I hope everybody is getting my point.
Amen. Amen.
Hatukuogopi maneno.
Mm.
Hatukuogopi mwendo.
Mm.
Hatukuogopi stori zako.
Mm.
Hatukuogopi unajuana na nani.
Mm.
Tunakuogopa kwa sababu wewe ni mfano wa hicho kitu.
Amen.
Unajua mwanangu, mtu anaweza akamuona CEO wa mahali.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa mfano, ngoja nitoe mfano mzuri wa Kiramu.
Mm. Mm. Mhm.
Pale Kiramu mimi sijawahi kuonana na mwenye ukumbi.
Mm.
Lakini one of my kids, Treasure, sana sana alikuwa anaonana na mwenye nini?
Mm.
Mwenye ukumbi.
Ni ukumbi. Mm.
Halafu yule mwenye ukumbi ana mtoto wake ambaye Treasure anawasiliana sana na yule nani?
Mm. Na mtoto.
Na mtoto wa mwenye ukumbi.
Mm.
Lakini kuna namna ambayo mimi niliwahi kuongea na yule baba mara hii moja kwenye simu, nakumbuka tulikuwa na wewe mwanzoni kabisa wakati tunafanya order ya ukumbi.
Yes. Mm. Nakumbuka. Mm. Mm.
Baada ya pale we started communicating with the guy, huyo kijana.
Mm. Mm.
Lakini kuna namna ambayo baba yake akiongea na mtoto akiongea wanafanana.
Mm. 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 Mm.
Yaani neno la yule mtoto akilipeleka kwa baba yake linaenda kama taarifa ya kwamba baba wameomba 1 2 3 4, baba anasema wapeni.
Mm. Tatu nne. Mm. Na yule mtoto anakuja, chukueni.
Anakuja anasema chukueni.
Mm.
Unaelewa? Kwa sababu mtoto amefanana na nani?
Mm.
Na baba.
Na baba. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo haikuwa shida sana sisi kucommunicate na wale, kwa sababu hata Treasure alikuwa kama sisi.
Mm.
Mimi nikimwambia T nataka hichi, T anaenda upande ule, upande ule una T na wenyewe wanafanyaje?
Mm. Mm.
Wanatupa.
Wanatupa. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm. Mm.
Sasa Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, manake Mungu alikaa akajitathmini yeye kwamba nimetengeneza hivi vitu vyote, nimeweka mamlaka ndani ya hivi vitu vyote, lakini nia yangu mimi sio hivi vitu vyote vitawale.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwenye nyuki kuna kuwaga na queen bee. Yule queen anatawala wale nini?
Mm.
Nyuki.
Nyuki.
Lakini mwanadamu akija anatakiwa amkamate yule nani? Yule queen.
Queen. Mm. Mm.
Sio queen amtawale nani? Mwanadamu.
Mwanadamu. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anasema tumweke awe kwa mfano wetu. Mfano wetu wa kwanza ni nini? Aweze kuumba.
Mm.
Kwa sababu ndicho Mungu anachokifanya kwenye Genesis.
Mm.
Mfano wake wa kwanza ni upi? Ajue kunapokuwa na giza, akae juu ya vilindi vya maji.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Mfano wetu ni upi? Ajue ya kwamba majira na nyakati vinatengenezwa kwenye jua.
Mm.
Au Awe na akili kama yangu, awe na coordination kama yangu, atazame hivi viumbe, ajue hichi kinatakiwa kiwe hivi na vile kama mimi.
Mm. Kama yangu.
Ndio maana wanadamu wenye sura ya Mungu kwenye innovation wanatolea iPhone 14 Pro Max.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Wanatuletea decor za aina nini mbalimbali. Ndio maana mtu ukiona una shida kwenye creativity, kuna uso wa Mungu una.
Mbalimbali. Mm.
Kwa sababu Mungu karakta yake ya kwanza tunayoiona hapa ni muumbaji.
Mm. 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 Amen. Amen.
Majina yote mazuri ni yako.
Ni yake. Mm.
Unaelewa? Sasa yale majina yanatokana na nini?
Mm. Mm.
Ndivyo alivyo.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Umenielewa?
Amen.
Ayubu alifunuliwa mfano wa Mungu, akasema nimesikia sana habari zako, lakini sasa nimekuona kwa macho.
Mm. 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 Na kuona kwa macho. Mm.
Alimuona wapi? Kwamba Mungu anaweza akaua, Mungu anaweza akauisha.
Anaweza kauisha. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukimuuliza mwanangu yoyote hapa anayenisikiliza, kila mtu anaijua sura ya Mungu na mfano wa Mungu kwa namna yake.
Mm.
Lakini kwa nini analeta tena hili jambo na tumuumbe?
Mm.
Kwa sababu anataka ajifunue kwako kwa level nini nyingine.
Nyingine.
Niliwaambia watu kwenye overnight, Mungu alisema mnafikiri 2022 mliniona, mlikuwa tusheni.
Mm. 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 Mm.
Lakini 2023 I'll be doing big things, kwa sababu anataka ajifunue kama Mungu anayefanya mambo nini makubwa.
Makubwa.
Mungu anataka tufanyeje? Tumiliki. Sasa ndio unaona kabla ya chochote anasema na tumfanye.
Mm.
Karakta za Roho Mtakatifu ziwe ndani yako. Karakta za Yesu ziwe ndani yako.
Amen. Ziwe ndani yao.
Karakta za Mungu Baba ziwe ndani yako.
Amen.
Ndio maana nikawaambia watu wakati wa kutengwa utajifunza, utafundishwa.
Amen. Mm.
Kama ulikuwa una mdomo, Mungu atakwambia be still and know that I am God.
Mm.
You should also know that I can be quiet.
Mm. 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 Na wakati wa kutengwa unaumaga mama.
Unaelewa? Sasa atakwambia kwamba no, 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 no.
Mm. Mm.
Vimini unavyovivaa na unakoenda sitaki. You should also know sipendi saa nyingine vimini.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Lakini anaweza akakwambia nenda and possess that land.
Mm.
Ili ujue kuna saa, yani Mungu anataka mtu afanye nini? Amiliki vitu.
Amiliki. Amen.
Sasa anaposema na tumuumbe kwenye huu mwaka, anataka ajifunue na personality mpya.
Mm. Mm. Mm.
Kuna aina ya sura unayo kuhusu Mungu, hamna asiyejua.
Mm.
Mwingine anamjua Mungu anayetoa kodi dakika za mwisho. Mwingine anamjua Mungu anayeniletea mwanaume nikiwa nimeachwa ghafla.
Kabisa.
Mwingine anamjua Mungu anayenifichia aibu zangu.
Mm. Mm.
Nilifundisha zamani nikasema, ukiita God of Jacob, wewe una skendo za kutosha na unahitaji stara.
Mm. Mm. Mm.
Unaposema tu hivyo Mungu anaangalia, karibu wapi, karibu wapi?
Mm.
Anakuaisha na kutoa kwenye dirisha.
Mm. Amen.
Unaelewa unachosema?
Amen.
Sasa anaposema na tumuumbe mtu, haya maneno sio machache.
Amen.
Tunaweza tukakaa hapo hadi kipindi kiishe.
Mm.
Mfano wake ni upi?
Mm. Mm.
Kwa nini Mungu asemi tumuumbe mtu kwa mfano wetu na miguu yetu?
Mm. Na mm.
Kwa nini asemi tumuumbe mtu kwa mfano wetu na tumbo letu?
Na mm.
Kwa sababu tumbo analo.
Mm.
Anasema mtanijengea nyumba ipi initoshe? Kwa sababu miguu yangu iko duniani.
Mm. Mm.
Manake Mungu ana nini?
Mm.
Ana miguu.
Na miguu.
Lakini anakuambia ya kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano na sura.
Mm. Amen.
Manake vitu vikubwa viwili ulivyopewa ni mfano wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Leo tulikuwa tunaangalia video alikuwa ametutumia, ametuma mme wangu in the morning.
Mm. Mm.
Akasema kwamba kuna clone ambayo imetengenezwa China. Unakumbuka ile video ya mwanamke ambaye huyo mwanamke anaweza kufanya kila kitu kama mwanadamu, kasoro hana roho na hana nafsi.
Mm. Naikumbuka mama. Mhm. Mm. Mwanadamu. Mm. Yes. Mm.
Lakini kwenye hiyo, na of course he was joking, akasema kwenye hiyo huyo mwanamke ambaye ametengenezwa hana amri, hagombani, anakubali kila kitu unachokitaka.
Mm. Mm. Yes. Anakubali kila, yani anafanya kila kitu unachokitaka. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa baba make akakata kile yale maneno ya mwisho yale kwamba huyo mwanamke hana ugomvi ugomvi.
Mm. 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 Yani yeye ni kufanya sawa sawa.
Hana mdomo, hamuamuru wala hamwambii nisaidie hichi wala nisaidie kile.
Mm. Mm. Mm.
Yule tukaangalia ile video, anaulizwa maswali yule mdoli anajibu.
Anajibu jamani, kama mtu kweli.
Anajibu like a real human being.
Yani mm, mm, mm.
Alafu ni mzuri, keupe pe, kana hizi nzuri, kila kitu chake kama mwanadamu.
Kabisa. Yani kila kitu kama mwanadamu alivyo. Mm.
Sasa yule ni mfano
Mm, mwanadamu.
wa, ukimtazama unaona nini?
Mwanadamu. Mwanadamu.
Mwanadamu.
Mm.
Sasa Mungu aliposema tuwe kama yeye, vinavyotakiwa kututazama vinatakiwa vituone kama nani?
Mm. Kama Mungu.
Mungu.
Mm.
Yaani kwamba kama unavyosikia Mungu alirusha mawe ya barafu, uwe na uwezo wa kurusha mawe ya barafu.
Mm.
Kama unavyosikia Mungu ni tajiri, fedha na dhahabu vyote ni nini?
Mm.
Ni mali yake.
Ni mali yangu. Mm.
Manake na wewe unatakiwa uwe na fedha na nini? Na dhahabu.
Na dhahabu kama yeye.
Unaelewa? Anasema nchi na nini, mbingu na nchi vyote ni mali yake, aliviumba.
Mm. Mm.
Manake na wewe unatakiwa umiliki mbingu, umiliki na ardhi.
Amen.
Sasa vitu vyote hivyo we have to keep on growing into them.
Mm. Mm.
Huo ndio kitu cha kwanza anasema kwa mfano wake.
Mm.
Anaposema na hapa napita haraka haraka kwa sababu tu tunatakiwa tuende kwenye kitu kingine.
Mm.
Lakini anaposema na kwa mfano wake na kwa sura yake, alafu anasemaje?
Mm. Yake. Mm. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe. Mhm. Mhm. Sasa sura ina vitu gani? Sura ina macho, sura ina pua, sura ina mdomo, sura ina masikio, sura ina kipanda uso hichi hapa, sura ina mashavu.
Mm. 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 Ina masikio. Mm. Mm. Mm.
Manake anaposema kwa mfano wetu na kwa sura yetu, manake senses zako zote zifanye kazi kama yeye.
Mm. Amen, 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 amen.
Unaelewa? Ndio maana uwaga sisi tuna tabia tunakiona kitu chema.
Mm. Mm.
Ngoja niwape watu mfano.
Mm.
Hapa site ambapo tunajenga hapa, ile wiki ambayo tunajiandaa na overnight, akaja kijana hapa, sisi hatumjui ametokea wapi.
Mm. Na mkesha. Mm. Mm. Mm.
Hapo kabla hapo tulishakamata mchawi mwingine ambaye alikuwa anakimbia mpaka sheli, alafu anashindwa anarudi tena.
Mm. Mm. Mm.
Anasema lazima nifanye nilichotumwa nifanye.
Nilichotumwa. Mm.
Huyo kijana akawa amekuja pale na amekaa kwenye siti ambazo waimbaji wengine wanatakiwa wakae.
Mm. Walikuwa wamekaa. Mm.
Sasa mimi nilivyomwona ni mtaratibu kupita kawaida.
Mm. Mm.
Mimi nilivyomuona nikasema yule atakuwa amekuja pamoja na kina Jose kwa ajili ya kusimamia mazoezi.
Mm. Mm. Mm.
Tumekaa sehemu sasa, sisi tunaangalia, tuna supervise mazoezi ya mkesha.
Mm. Mm.
Mele akaanza kuniuliza mimi, mama yule nani?
Mm.
Nikamwambia yuko na kina Jose. Mimi naye kumbuka wote hatumjui huyo kijana.
Mm.
Mele akasema hapana mama, fanani na sisi.
Kabisa mama. Mm.
Nikamwambia mbona kaka watu tena, mbona hata amependeza tu ni mstara.
Mm.
Akasema hapana, something is not right.
Mm.
Nilisisitiza nikasema Mele, lakini jamani, mbona tu kijana ni mwema.
Mm.
Sasa unajua kati yetu sisi zikishaanza hizo alert haina maana mimi sikuweza kusense tena.
Mm. Mm. Mm.
Nilishaanza kujua kuna kitu hakiko nini?
Hakiko sawa.
Hakiko sawa.
Mm.
Lakini sasa nikataka nijue yeye ameweza kuona mpaka wapi.
Mm.
Mele akaongea we, baadaye akashindwa akamfuata yule kijana, samahani we nani?
Kabisa, nikanyanyuka nikaenda kaka.
Akaenda, wewe nani?
Wewe nani?
Mimi nasali kanisa liko tu hapo juu.
Mm.
Ah, kwa hiyo umekuja kufanya nini? Nimekuja kwenye mazoezi.
Mm. Mm.
Basi lile jambo tukaliacha pale pale.
Mm.
Kesho yake akaja tena, tukanyamaza kimya.
Mm. Mm. Mm.
Kesho kutwa yake akaja tena, mkesha ukaisha.
Akaja tena. Mm.
Mkesha ulipoisha, hapo kuna ujenzi mwingine ukawa unafanyaje, unamaliziwa, unaendelea, unakaribia kumaliza.
Unaendelea. Mm. Mm.
He? Yule kijana saa 12 asubuhi yuko pale.
Amekuja kujenga jamani.
Na mimi nimekuja nimalizie malizie hivi vitu.
Mm.
Unataka kulipwa? Hapana.
Mm.
Umekuja kufanya nini? Oh, nimekuja mimi napenda sana hizi fani. Mara akaanza kuonekana anasambaa kwenye kila kipande.
Mm.
Nje anasambaa, ndani anasambaa.
Mm.
Sasa siku moja one of the engineers ambao tunao hapa akapata taarifa kutoka kwa jirani.
Mm. Mm.
Huyo jirani akawa anasema huyu kijana sisi tunamjua ni mchawi na huwa anapita makanisani.
Mm. Mkasani
Makanisa yote au Mbezi wanafanya nini?
wanamjua.
Wanamjua. Sasa siku hiyo aliingia kwenye mtumbo wa vibwengo ndugu yangu. Unafikiri tulishughulika naye? Hayo maneno aliyasikia nani?
Mm. Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba.
Mm.
Mbona yule kijana aliondoka?
Mm.
Lakini sasa kitu gani ambacho tunajaribu kukwambia?
Mm.
Senses.
Mm. Unakosa, yani unakosa utulivu.
Utulivu ndani. Lakini ulimwangalia kupitia nini?
Mm. Macho, yes, kabisa.
Macho yako kwenye nini?
Sura.
Sura.
Mm, mm, mm.
Ndio maana wanawake huwaga tunasifika sana kwamba senses zetu ziko hai.
Mm.
Yaani mwanaume anaweza akawa anakutongoza lakini ndani yako unajua muongo.
Mm.
Yaani ni muongo huyu kaka, sijapata kuona.
Mm.
Wewe ndio unayeamua kuignore.
Mm. Mm. Mm.
Yaani red flag zote huwa tunaziona, lakini wewe ndio unaamua kufanya nini?
Mm.
Kuignore. Ukisha ignore akikutenda ndio unakuja kwenye inbox ya Mama Mocky.
Mm. Mm.
Mama, lakini mimi nilishaanza kuwa na mashaka naye. Kwa nini ulipokuwa na mashaka naye kuondoka?
Mm. Ah, nikaa najitiatia tu moyo, labda mashaka yatapungua.
Sasa wengine wanaenda kwenye extra level, wanabeba na mimba zao wanaume. Ukiwa na huna amani kabisa,
Mm. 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 Mm.
unaelewa?
Mm.
Unahamia na kwa huyo kijana.
Mm.
Oh, nitamdhibiti. Mwanaume huwezi kumdhibiti.
Kabisa mama, yani ni kweli kabisa.
Mwanaume unayemdhibiti kaamua kudhibitiwa na nani?
Mm.
Na wewe.
Na wewe yani ameamua kukusikiliza.
Ameamua kukusikiliza.
Mm.
Waga wanasema msemo huu, a man can only be, anaweza akarekebishwa na mwanamke huyu mmoja anayempenda.
Moja. Mm. Mm.
Unavyoona vile unamgombeza, anakwambia sawa baby, nisamee baby, sirudii baby.
Mm. Mm.
Anakuangalia, unamuona yuko jicho nyanya.
Mm.
Sio kwa sababu kingine abishani, ila kaamua katika wale wote ambao walikuwa tu wanamzingua zingua akae na wewe.
Mm. Mm.
Unaelewa? Sasa anasema kwa sura nini? Sura yetu.
Mm.
Watu wote wanaofanikiwa kwenye biashara wana macho.
Mm.
Wanaofanikiwa kwenye biashara wana masikio. Kuna kitu unasikia moyoni mwako, kuna kitu unasikia yani.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa umekaa, na naposema kusikia sio masikio haya tu ya nje. Aliposema kwa mfano wetu na kwa sura yetu, manake vitu vyako vyote vya nje vianze kusikia kwanza vya wapi?
Mm. Vya ndani.
Vya ndani.
Unakosa imani ndani.
Vile vitu vya ndani vikisikia, una uwezo wa kusema nje.
Mm. Mm.
Unafahamu ambavyo Melebi mara zote mtu anaweza akaja na kitu kizuri sana au akaja na sadaka kubwa sana, nakwambiaje?
Mm. Eh. Ah, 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 ah.
Sichukui.
Sina amani kabisa. Mm, mm, mm. Sasa nakwambia mama, mbona jini naonekana tu huyu
Nakwambia hapana, hata kama sijui, something is not right.
Lakini kuna kitu hakiko sawa.
Au watu wakianza kusogea karibu, huwa anakwambia huyu atatupa nini?
Yes. Mm. Tabu, huyu atatuletea matatizo, huyu itakuwa hivi basi we.
Yaani huyu atatuletea matatizo huyu. Lakini mbona she's okay? Lakini mbona ni mwema?
Mm. Namwona ana upendo tu. Mm.
Unasahau kwamba Petro ndo alikuwa anatunza hazina. Na Petro ndo alienda kumuuza nani?
Mm. Mm.
Yesu.
Mm. Yuda.
Yuda, yes, sorry, Yuda.
Mm. Mm.
Petro ndo aliyemkana.
Mm. Mm.
Unategemea Petro vile alivyokuwa anapendana na Yesu amkane?
Mm. Mm.
Au Yuda aende apeleke kule? Unawaangalia watoto unawajua.
Mm.
Alafu unawachekea tu wenyewe wanafikia ufanye nini au wajui.
Wa ujui
Kwa hiyo akija kukutendea jambo baadaye, you are not surprised, you expected even worse.
kabisa. Mm. Mm. Mm.
Sasa anaposema na kwa sura yetu, manake macho yako yawe macho ya Mungu. Pua yako iwe pua ya Mungu, mdomo wako uwe mdomo wa Mungu, masikio yako yawe masikio ya Mungu.
Mm. Iwe pua ya Mungu. Mm.
Ndio maana Mungu anasema kuwa makini na maneno unayofanya nini, unayosema, kwa sababu maneno yako yanafanya nini?
Mm. Unayosema. Mm.
Yanaumba. Kwa nini yanaumba?
Mm.
As Jesus is, so am I.
Mm. Amen. Amen.
Sasa huo ni uwezo ambao umewekewa ndani yako.
Mm.
Unapoendelea kusema kitu, mtu anasema oh, mimi naongea lakini sipati. Consistent.
Mm.
Consistency ni kitu cha msingi mno.
Mm. Mm. Mm.
Tumewaambia watu sisi tulikuwa tunahubiria viti.
Sana mama. Mm. Mm.
Unakusanya vitu unavihubiria, unamwita mama unamwambia nina ufunuo, unamwita rafiki yako unamuelezea, lakini tuliendelea kutamka, tuliendelea kusema, tuliendelea kutamka.
Mm. Mm. Ulivyosema hivyo mama, nimekumbuka kile kipindi ulichokuwa umeenda South Africa kwa Pastor Chris Oyakhilome.
Yes baby. Yes, Oyakhilome.
Ulivyorudi ulirudi unanena tongue zao. We yani unaniumiza moyo hatari.
Hey! Kwa sababu baba yao alikuwa amefanana na hicho kitu.
Eh, mm.
Na sio hicho, tunakumbuka ndo nikarudi nikaanza kuvaa suti.
We nakwambia hapo umevaa suti unanena.
Uchafu wote, ukoko wote ukaondoka.
Mwenzangu mimi kunena zile tangu nilikuwa siwezi. Nilichoamua isiwe tabu, nikachukua daftari langu na peni.
Melebi akaamua kutafuta feki.
Nikawa naziandika zile tanga alafu narudia, nakwambia narudi, nikaumia, lakini ghafla na mimi tangu zangu zilichange.
Anaziandika. Muda wa maombi unarudi kule kule kwako. Zikabadilika kwa sababu ya desire.
Mm, mm, mm.
Unaelewa? Kilichokusaidia sio ulichoandika. Roho Mtakatifu aliona desire.
Yes, yeah, aliona ndicho hicho ambacho unachokisema mama.
Unehe. Sasa ndio maana watu wengi sana huwa ninawaambia kuwa makini una submit kwenye huduma gani, kwa sababu kwenye kila huduma kuna mfano na sura ya Mungu.
Mm-hmm. Mm, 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 mm,
Kuna huduma nyingine wao hawaamini kwenye utajiri mwingi, wanaamini kwenye hela ya kula.
mm, mm.
Utakapoenda pale utakuwa kwa mfano na sura ya ile huduma.
Sura ya Mungu. Mm, mm,
Unaelewa? Ndio maana watoto wangu mimi wengi wakija wanalia, wanalia kwa sababu ndio tabia zangu za mwanzo.
mm,
Mungu anasema, mliaji, peleka Heart of Worship, malaika wanakutuma.
mm, mm,
Kabishi, peleka Heart of Worship.
mm, mm, mm,
Kajeure, peleka Heart of Worship. Akaamini kwenye deliverance, peleka Heart of Worship.
mm, mm,
Ukifika hapa kuna namna ambayo Mungu amejifunua kwetu.
mm. Amen.
Tunaamini kwenye kushinda. Sisi sio waoga.
Amen. Hata kidogo.
Unaelewa? Sisi ni majeshi ya nani?
Mm.
Ya Bwana.
Ya Bwana kabisa.
Tunaamini kwenye kutajirika, tunaamini kwenye wingi na sio uchache.
Amen. Amen.
Sasa unaweza ukajishangaa kuna tabia ambazo unaanza kuzitengeneza ndani yako na mwanzo ukuwa nazo, umeenda chini ya sura na mfano wa kitu cha aina fulani.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana watoto wangu mimi wengi wabishi. Mtoto mmoja, yule mwanangu mmoja alitoa ushuhuda akasema, walienda akasema mwanae ana kifafa.
Mm. Alikataa.
Akapewa dawa.
Mm.
Akaambia mama, mtoto wa nani ana kifafa wewe?
Mm. Mm.
Unakumbuka Melebi, wakati mimi nimemzaa Maki akiwa mdogo, nilikuwa nakusimulia, nilikuwa naondoka naenda mjini.
Mm. Mm.
Katikati ya safari nikaona amepata choo cheupe kama Big G.
Nakumbuka.
Unakumbuka niko kwenye gari.
Mm.
Nikaangalia nikasema ngoja ni Google kuangalia, wakasema mtoto atakuwa na shida kwenye nini?
Mm.
Kwenye liver nadhani. Ilikuwa ni kitu kama liver.
Mm. Yes. Mm.
Unakumbuka nilikwambia nilichokifanya?
We.
Nilichukua kile choo nikakirusha nje.
Mm.
Nikaendelea na maisha kama kile kitu hakikuwepo.
Mm.
Lakini unaelewa ningeanza Concentrate.
Unaanza kufuatilia, unaanza kukiri.
Mwanangu ana shida, mwanangu ana shida.
Yes, kwa hiyo
No, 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 no. Nikitazama nikaignore, nikasema sijazaa kitu cha ajabu. We kwenda mjini na kurudi mtoto anaharisha choo cha kawaida. Sasa milango mingine tunafungulia shetani sisi nini wenyewe.
Wenyewe.
Lakini kutokana na cover ulionayo, uwe na uhakika kukaa chini ya hii madhabahu kuwa na hela ni lazima. Kupendeza ni nini?
Ni lazima.
Ni lazima. Kujipenda ni lazima.
Ni lazima.
Utakatifu ni lazima.
Ni lazima.
Kuacha uzinzi ni lazima.
Ni lazima.
Mambo ya ndoa ndoa, kuolewa olewa ndio mambo yetu. Unaelewa? Mambo ya kukonektiana, huyu kamkonektia huyu, ndio mambo yetu.
Amen.
Yaani hao mimi mwenyewe ndio mambo yangu, mama wananijua.
Amen.
Tena kuna ule ushuhuda sijaupost.
Kabisa.
Unaokumbuka? Wa yule kaka bilionea.
Nitasauje mama. Kaka anaomba kabisa umtafutie mwanadada mwema.
Kasema ameona watoto wazuri kwenye huduma yetu. Sasa wanangu atarukaruka. Mimi huyo kaka mwenyewe hata simjui mele.
Najua mama.
Nitakapoposti hiyo shuhuda naomba mtulie jamani. Maanake huyu mtu anasema alikuwa amesingiziwa kesi ya bilioni 1.
Yes.
Amelipwa fidia bilioni 3.
Bilioni 3.
Alafu hajafanya nini? Hajaoa, na alikuwa hana hamu ya kuoa. Lakini pia Mungu amemfungua baada ya kupita kwenye madhabahu.
Madhabahu, ile madhabahu pale.
Tena alikuwa nyumbani kwake.
Kwenye yes.
Unaelewa? Sasa Mungu anaanza kutusogezea vijana kidogo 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 kidogo. Atakayeshinda jamani asisahau kunipa kadi.
Ya mwaliko.
Kwa nini? Kwa nini nakuelezea hivyo vitu? Ili ujue mfano wa Yesu aliyeko kwenye huduma ni yupi. Sisi ni watu wa neno la Mungu, tunatembea kwenye nini? Kwenye neno. Sisi ni watu wa kuomba, tunatembea kwenye nini?
Kwenye ombi.
Maombi. Ni watu ambao tunaweza kuwa wapole sana na tunaweza kuwa wakorofi sana. Yaani wewe kuna button ubonyeza na kuna button usibonyeze.
Hata ukianguka hatukubali kukaa chini.
Sasa yes, hatukubali kukaa chini. Ndio maana wasichana wangu wengine, mtu ameenda amefanya uzinzi. This thing should be very open. Akapata ujauzito na alikuwa anakuja kwenye nini? Kwenye huduma.
Kwenye
Ibada huduma nyingine wanawafukuza wale watu. Mimi siwezi kumfukuza mwanangu aliyekosea. Si authorize alichokifanya kilikuwa ni nini? Ni sawa.
Ni sawa.
Lakini siwezi kumfukuza, aende wapi?
Kwa Bwana ndipo palipo na kimbilio.
Ndio, yes, lazima nimlete, nimbane, nimkosoe, nimwambie ulichokifanya kilikuwa sio nini?
Sio sawa.
Sio sawa. Mimi nina watoto single mother wangapi humu ndani ambao ni, na wengine niliwaahidi nikamwambia nitawasema mwaka mzima.
Wengi.
Tena kusema kwangu mimi unajua it's in a very joking way. Baada ya pale usirudie nini? Usirudie tena.
Tena.
Unaposema kitu kinakuwa wazi, dhambi nyingi zinafanywa sirini. Unapoanza kutokuambia watoto kuhusu roho ya uzinzi, wanaenda wanajificha wanafanya. Lakini mimi kuna kipindi fulani maybe alikuwa anasoma Dodoma. Sasa labda usiku wanafika sehemu wanataka labda kutoka kwenda takula bar. Mimi by that particular time sio mara zote nilikuwa nasikia unaenda wapi. Lakini ghafla tu Roho Mtakatifu ananiambia mpigie simu mdogo wako. Nikipiga tu maybe anajibu dada narudi ndani.
Kabisa narudi, yani lo narudi.
Lakini mimi nakuwa sijasema ulikuwa unaenda wapi. Lakini sasa Mungu ameweka hicho kitu ndani ya mtu anayetakiwa kusimamia kundi lake. Fine, ulizini ukapata mtoto, kwani simuweke wakfu kwa sababu ni matokeo ya uzinzi? No. Kwani mtoto alikuwa anakosa gani?
Alikuwa hana kosa.
Wewe utakuja, nitakuchamba na nitakwambia ulichofanya kilikuwa sio nini, sio sawa.
Sio sawa.
Nitakwambia urudi ukatubu, baada hapo tunaendelea nini mbele.
Mbele.
Sasa hicho ni kitu ambacho people should understand. Ndio maana unapomkosea Mungu usimkimbie, mkimbilie.
Mkimbilie. Tena mama umesema vizuri, wengine wapende kukosea kwenye mikono ya Mungu.
Ya Mungu, yes.
Mtu akitaka kukosa anaanza kuja, hataki kuja kwenye ibada.
Haji kwenye ibada, anakimbia ibada. Unakoenda unakujua, wewe ni mbegu njema, utafuatiliwa sehemu yoyote. Mtu yoyote anayekuja kwenye huduma yetu sio mdogo. Kama anafanya mambo ya real estate anatakiwa auze magorofa, sio mbegu ndogo hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Unaelewa? Kama ni mfanyakazi anatakiwa mfanyakazi analipwa hela nyingi sana, hiyo sio mbegu ndogo. Sasa usifikirie Mungu atakuacha upotee ghafla tu akuone. Atakuacha tu ghafla upotee. No, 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 no. God can't do that.
Amen.
Unapoona umefanya kosa, rudi kwenye madhabahu. Mama, nilikosea. Mwenzako, kuna mtoto wetu mmoja alikuja akaniambia, mama, mwenzio mimi nilipata bwana, nikakuona wewe wakuja tu, nikaondoka zangu.
Nikaondoka zangu.
Sasa mama, yule bwana amefanya nini?
Ameniacha.
Ameniacha, nimerudi mwenzio. Tuanze tena ule ushoga nini upya.
Upya.
Mimi ni mama. Nitakwambia next time usifanye hivyo. Mwingine si ndo akasema alitiwa na mimba kabisa.
Hivyo.
Na mwanaume afanye nini? Hataki.
Hataki.
Sasa mtoto analalamika mimba inamsumbua, kwani simuhudumie kwa sababu ya dhambi? Mbona Yesu alinisaidia mimi? Mbona nilipomkosea alinifuata nilipokuwa? Ndio maana wanangu wengine ambaye alikuwa na guiltiness ndani, natuma message na wauliza mimi mwenyewe, unaendeleaje? Umefikia wapi?
Kuna mtu aliye kunitumia mimi message, yo mama, rekebisha watoto wako nguo anazovaa. Sikumjibu kwa sababu ile ni hospitali. Mtu anakuja ili abadilishwe, hajaja ili awe condemned.
Anakuja yoyote. Mm.
Amekuja ili aone upendo, amekuja ili Yesu amwambie sasa uanze kuvaa kinguo kirefu kidogo.
Mm.
Wewe unajua alikotoka huyo mtu?
Mm.
Mle ndani kuna machangudoa, changudoa anavaa nguo ndefu.
Mm. Hapana.
Mle ndani kuna malesbian wanavaa nguo za kike.
Hapana.
Wanakuja na wenyewe wanataka nini? Msaada.
Saada. Mm. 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 Mm.
Sasa hicho kiwe ni kitu cha msingi sana cha watu kukielewa.
Amen. Amen.
Personality ya mtu isikufanye wewe ukamkimbia ule mtu. Yule mtu naye amefuata awe kama ana mfano na sura ya Mungu.
Mm.
It takes time for people to change.
Amen.
Bebe, nilikusimulia nilivyokuwa nimeenda kwa Pastor Chris.
Amen. Mm.
Nikakwambia kulikuwa kuna pastor mmoja ambaye akisimama pale juu, kama ulikosea siku ya ibadani umeenda na hela zote unaziacha kwenye altar.
Mm. Mm.
Nilikwambia ana anointing ya kwenye kingdom finance.
Mm.
Akikwambia anahitaji kiasi fulani huiachi kwenye pochi.
Mm.
Lakini nikakusimulia nikakwambia alikuwa ni chokoraa. Mara ya kwanza wakati wa Kilome amewaalika watu waende pale, nobody showed up.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye na rafiki yake kama hivi ambavyo mimi niko na wewe, akamwambia yule rafiki yake nenda kawaite watu mateja, nenda waje tu wasikilize neno la nani?
Mm. Mm. Mm.
La Mungu.
La Mungu.
Wale watu ndio wakawa transformed to be these big pastors that we see today.
Mm. Amen. Mm.
Sasa hicho ni kitu kiko ndani ya nini? Ya mtu.
Ya mtu.
Kuna huduma zingine hawawezi kubeba uongo, hawawezi kubeba wazinzi, hawawezi.
Mm.
Yaani wao they are too holy to carry the unholy ones.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sisi kwetu ni mji wa makimbilio.
Mm. Amen.
Sisi kwetu ni kama mtu anakuja, kama kuna wakili yuko pale, kama kuna nesi yuko pale, yani Mungu anajifunua kwako kutokana na uhitaji uliokuwa nao.
Mm. Ndio nilikuwa nao. Amen. Amen. Amen.
Eh?
Mm.
Sasa ni kitu cha msingi sana cha watu kufanya nini? Kujua mfano na sura ya Mungu vinatengenezwa.
Mm. Mm.
Mfano na sura ya Mungu vinafuatiliwa.
Mm.
Huo uwezo uko ndani, lakini lazima awepo atakayeutoa nini nje.
Mm. Nje.
Ndio maana unamwona Musa anaposema mimi nina kigugumizi, Mungu anachukia.
Amen.
Kwa nini? Wewe una mdomo wangu. Kwa nini unalalamika una kigugumizi?
Mm.
Wewe una macho yangu.
Mm.
Nani aliyekwambia Farao hatafanya nini? Hata kusikiliza. Kwa nini unanifanyia mimi hivi? Mungu anakuja anakwambia nataka unijengee kanisa. Unakumbuka sisi tulikuwa tunacheka.
Sana mno.
Lakini watu wengine wanaambiwa toa sadaka aina fulani, fanya kitu cha aina fulani, unasema mimi siwezi.
Mm.
No. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana.
Mm.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Mm.
Anayekwambia anajua una uwezo wa kuvipata kwa sababu yeye anakaa ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Tusogee mbele kidogo.
Mm.
I hope watu they are getting what I'm saying.
Mm. Mm. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa hiyo wakati anaumba akatimiza kile alichokisema mstari uliofanya nini?
Ulio mm.
Uliopita. Alafu anasemaje?
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aliwaumba.
Mm. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Sio tu mkaijaze, lakini mkafanya nini?
Mm. Mkaitiishe.
Mkaitiishe.
Mm.
Ehe.
Mkatawale samaki wa baharini.
Anaanza kusema sasa, wale niliwapa authority, lakini nyinyi kwa sababu mpo kama mimi, na mimi natawala nini?
Mm-hmm. Mm.
Samaki. Kwa na nyinyi mwende mkafanye nini?
Mm. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi.
Mkatawale. Ehe. Alafu ehe.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Yes. Kwa hiyo maana yake unapouona mti ule mti unatakiwa ukupe nini?
Mm.
Chakula.
Chakula.
Ndio maana Yesu aliposogea kwenye ule mtini akaona hujatoa matunda, we unanitawalaje mimi?
Mm.
Mimi nikiwa na njaa natakiwa nifanye nini?
Mm.
Nile.
Nile na nile kwako.
Kwa sababu niliambiwa natakiwa nile kwako.
Mm.
Sasa unaelewa?
Amen.
Sasa watu wakijua vitu kama hivi, kuna vitu havitakuwa vigumu tena.
Mm. Mm. Mm.
Hauhitaji pesa kusurvive, unahitaji authority.
Amen. Amen. Amen.
Unaelewa? Unahitaji kucommand vitu visikie.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisemaga neno, akasema hakuna madhabahu, hakuna mji mgumu na mji mwepesi, hakuna madhabahu ngumu na madhabahu nyepesi.
Mm. Mm.
Wapendwa, tunaile tabia kanisa la kina fulani gumu. No baby, una authority.
Mm.
Usituambie wewe nyumba ile pale kwa ule mchawi pagumu. A, ukiwa na authority vyote ni nini?
Ni vyepesi.
Vyepesi.
Mm.
Mikoa yote ni nini? Ni miepesi, kwa sababu moja, una knowledge, pili una authority.
Myepesi. Mm. Amen.
Unaelewa?
Mm.
Anatoa maagizo kwamba hii miti inatakiwa iwape nini? Vyakula. Sasa mimi mtini nakuja kwako, unipi chakula, nyauka.
Mm. Haunipi chakula. Mm.
Unaelewa? Nyauka, kafie mbele huko.
Mm.
Wewe unataka mimi nikae na njaa? Ndio maana sasa kwa kina Petro, kwa kuto kulijua hilo, Akamwambia bwana wake walipokuwa akirudi kutoka kwenye ile safari, walipita akakuta mtini umefanya nini?
Mm. Mm.
Umenyauka.
Umekauka.
Akamwambia Yesu, Yesu, angalia.
Ule mtini uliukemea akishangaa.
Humuoni Yesu akitazama akishangaa, kwa sababu alijua lazima unyauke.
Mm.
Kwa nini lazima unyauke?
Mm.
Hujafanya unachotakiwa kukifanya. Unatakiwa ukiniona mimi pap, apple linatokea.
Mm. Mm. Ni ndo bosi wako.
Unaelewa? Bosi amekuja, hamna story nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Ndio maana nilikuwa nawaambia watu kwenye ibada kwamba demons will go away. Sio lazima mpaka mimi nikemee, kwa sababu anajua mimi nilipo hawataki kukaa.
Mm. Amen. Amen.
Unaelewa? Sasa watu wanajiuliza kwa nini vitu vinatokea sana?
Mm.
No, tunajua hichi kitu.
Mm.
Tunajua hii siri ya kwamba tumeumbwa kwa mfano na sura yake, na Mungu akasema ya kwamba tukatawale mpaka samaki.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona Yesu anaagiza samaki.
Mm.
Kwa hiyo issue sio samaki peke yake, angeweza hata kusema pweza wa kwanza atakayetokezea.
Mm.
Alijisikia kusema nini?
Samaki.
Samaki.
Amen. Amen.
Unaelewa?
Mm.
Alijisikia kusema samaki. Kuna story iko ya Elisha.
Mm.
Elia ameshaondoka. Elisha anaingia ndani ya mji, anamkuta mtu yuko frustrated sana.
Mm.
Anamuuliza una shida gani? Anasema sielewi cha kufanya mimi jamani. Niliazima shoka la mtu na kile kimpini kimezama kwenye nini?
Mm.
Kwenye maji.
Kwenye maji.
Sielewi na kitu. Unajua baharini mpini umezama.
Mm. Sielewi na kitolea wapi.
Sielewi na kitoaje na hela ya kumlipa ule mtu wa kile kidude hana. Frustrations nyingi zinakuja kwa sababu huna knowledge.
Mm.
Ndio maana kuna watu akikupigia simu mele kabla hawajamaliza wanamwambia I know what to do. Fumba macho nikuombee.
Mm. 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 Ishia, yani imetosha.
Ndio maana kwenye one to one tunasemaga hatuhitaji story nyingi. Uhitaji kukaa na mimi ukanielezea story yako.
Mm.
Unahitaji kuwepo kwenye uwepo wa nini? Wa Bwana.
Wa Bwana.
Kwa sababu kwenye ile madhabahu inajua majibu ya kila kitu.
Mm. Mm.
Mungu akisema uongee na mimi, how many times mimi unakuta saa nyingine simu inaita na kuwa naandaa notes. Roho Mtakatifu anasema pokea hiyo nini hiyo simu.
Mm. Hiyo simu. Mm.
Naacha notes napokea simu kwa sababu huyo mtu nahitaji kumsikiliza.
Mm. Amen.
Unaelewa ninachosema? Yule mtu akasema sijui cha kufanya.
Amen.
Elisha akasogea pale kwenye maji akadumbukiza kitu, kile kidude kikapanda juu, akampa kidude chake.
Mm.
Sasa kwake yule kijana ulikuwa ni muujiza mkubwa sana.
Mm.
No, sio Elia, Elisha, lakini kwa Elisha alikuwa anajua maji yananisikiliza.
Mm. Mm.
Ndio maana ile siku tuliojifunza kuhusiana na mambo ya maji nikawaambia watu fungua bomba, alafu tuombe hayo maji, alafu mwaga kwenye nyumba yako uone kitakachofanya nini, kitakacho huko huko uliko.
Mm. Kitakachotokea.
Sio maji ninayokupa mimi.
Mm.
Vitu vyote vinatakiwa visubmit kwenye authority.
Amen. Amen.
Hebu endelea kusoma.
Amen. Na kila ndege.
Anasema mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nini?
Mm.
Kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa.
Mungu akasema, no, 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 mama, nimeenda huko.
Nikuachie usome, umepoteza mstari.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai.
Yes.
Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana.
Hajawahi kusema toka mwanzo mpaka anaposikia raha kumpa mwanae authority kwamba unafikiri hivi nimevipa baby, nimekupa wewe.
Mm, mm, mm. Mm, mm. Mpaka alipoona nimetoa taswira yangu ya
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, hamna starehe. Nitoe mfano wa mume na mke.
mm,
Mwanaume anaamka asubuhi anasema, John, kaoshe gari, alafu Eliza hakikisha kibaraza cha mbele pale umekisafisha vizuri kama mna wadada wengi.
mm, mm, mm,
Alafu anageuka kwa mwingine anamwambia, wewe hakikisha kwenye yale maduka leo mnafunga na hesabu vizuri.
mm, mm, mm.
Alafu anamgeukia mke wake, alafu anamwambia hao wote watakuletea wewe taarifa. Anapanda kwenye gari anafanya nini?
Amen.
That is what God did.
Anasepa. Mm.
Sasa yule mama anatakiwa ajisikiaje zaidi ya kujisikia raha?
Ah, amekaa yake kama boss.
Anatamba tu, kazi yake tu ni kurembua, sawa baby, kwa hiyo ni saa ngapi natakiwa nikafate?
Mm, mwenzangu pipi huko John gari tayari.
Gari tayari.
Mm, mm.
Eliza pale mmeshafagia. Sawa, ehe, na wewe maduka kule mmefunga hesabu. Anapita kwenye kila sheli ya mumewe anaangalia.
Basi hizo ndo zote mama hamu za wanawake. Basi.
Sasa hiyo ndo kitu ambacho Mungu alitufanyia kama mtu aelewi.
Mm,
Yale mamlaka yote aliyokuwa nayo Mungu aliyaweka ndani ya mtu.
mm, mm,
Kikawaida hata hizi deliverance tunazofanya hazikutakiwa kuwepo.
mm.
Kwa sababu gani? Kila mtu angekuwa anajua nafasi alionayo. Ndio maana neno ni muhimu mno kuliko maombi.
Amen.
Unaelewa? Maombi ni kitu kina activate tu, lakini neno ndo linakaa ndani ya mioyo ya watu.
Mm,
Huyu mtoto unayemuona aliyesema nikajaribu kuhusu mvua, sikumuombea, nilimfundisha.
mm, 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 mm,
Ndio maana injili za pokea hichi pokea hichi zinatakiwa zije baada ya neno.
Mm.
Nikishakwambia neno sasa ndio nikwambie pokea authority. Ndio nikwambie pokea utajiri.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Lakini mwanzo lazima nikufundishe unachokipokea ulipewa, ukakipoteza kwa kutokujua kwako.
Mm.
Au mwingine leo ndo anaelewa, kumbe ndo inatakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo sasa mtu mwingine ukitoa mifano ndo anaelewa, kwa hiyo kwa mfano pale yani ndo kama bebi ananipa mimi mamlaka sasa.
Mm. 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 Nimekupa mamlaka.
Unaelewa? Au CEO anatoa taarifa kwa ma HOD wote, heads of departments, kwamba kila mtu kwenye hichi kikao atasimamia majukumu yake, mtaleta ripoti kwangu.
Mm. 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 Yake kwangu. Mm.
Sasa wale ma HOD ndo wanakuja kutulamba chini huku sasa.
Mm. Mm. Mm.
Na maofisa na nyinyi ndo wanashuka chini zaidi, yani mtakoma nyinyi ambao mko huku chini sasa.
Mm.
Ndo mtafanya kazi nyinyi.
Mm.
Hey.
Mm.
Basi weka ifike kiasi hichi, lakini juu kuna mtu mmoja aliyetoa oda, ndo hierarchy of authority. Mungu alipomaliza kujiona yeye ana mamlaka, akatuweka sisi chini ya hiyo nini mamlaka.
Mamlaka.
Shetani akajua, ndo maana akaja. Sasa neno la Mungu linasema kuna kitu kingine ambacho nataka niwaelezee watu.
Mm. Mm. Mm.
Tumesoma hapo kila mtu amepewa kumiliki, kila mtu amepewa, kila kitu kiko chini ya miguu yako.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana sasa wewe kwa kujisisi una mamlaka sio kweli. Ndio maana ukikemea vitu vinasimama.
Mm.
Ndio maana ukibadili vitu vinabadilika.
Mm. Mm.
Ndio maana ukiharibu vitu vinafanya nini? Vinaharibika.
Vinaharibika.
Na ukiviumba vinaumbika. Neno la Mungu linasema nami nitaupa uzao wako kumiliki malango ya nini?
Mm. Mm.
Ya adui zako.
Ya adui zako.
Sasa Mungu anasemaje umiliki malango ya adui kama wewe sio mtawala?
Amen. Mm.
Unaelewa? Somo la malango tumepita nalo sana mwaka jana.
Mm.
Huu tuko kwenye mwezi wa kufanya nini? Wa kumiliki.
Wakumiliki. Mm.
Sasa sio tu wewe unayetakiwa kumiliki, lakini hadi uzao wako. Uzao wako ni nini? Ni yale magari ulionayo. Uzao wako ni yale maduka yako.
Amen.
Uzao wako ni mashamba yako.
Mm.
Vitu vyote unavyovimiliki ndio vinaitwa nini?
Mm.
Uzao.
Uzao.
Uzao sio watoto uliowazaa kwenye tumbo peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Sasa anaposema uzao wako utamiliki malango ya adui zako, manake ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Wewe ukishapita kwenye ule mlango, manake kama wewe ulikuwa una VX, mwanao anayekuja anatakiwa awe na VX, mtoto baada ya mtoto awe na VX, kwa sababu VX mama linatoa taarifa, natakiwa nizae VX nini jingine.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Unamwona Abrahamu anapewa hili neno na Mungu, na anapewa hili neno na Mungu saa ngapi?
Mm.
Pale ambapo alijua umiliki aliyokuwa nao, alisema no, mimi siwezi kumzuilia Mungu huyu mtoto kwa sababu mtoto ni Mungu alifanya nini? Alinipa.
Alinipa. Amen.
Alipojua ana sauti juu ya mkewe. Watu wengi wao wanafikiri kwamba alitumia tu ubabe. Yani mke wake angejua sijui ingekuwaje. No, this guy had authority.
Mm.
This guy knew kwamba hivi vitu vyote ni vyangu, huyu mwanamke ni wangu, hizi mali zote ni zangu. Huwezi kufanya maamuzi ya kuriski kutoa sadaka kubwa kama uamini ile sadaka ni yako.
Mm.
Alipojua nafasi aliyokuwa nayo kwenye mji aliyokuwa nao, chochote kiko chini ya miguu yake, hakuna kilichoko juu yake.
Amen. Amen. Amen.
Sasa mpaka ufikie kwenye level ya kumiliki uzao wako umiliki, cha kwanza lazima utii authority ambayo Mungu alikupa.
Amen. Mm.
Hem, tusomee kuanzia Mwanzo 22 mstari wa 16 mpaka 18.
Mm. Mm.
Mungu anasema nini baada ya Ibrahimu kufanya vile?
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Mhm. Mungu anasema ya kwamba kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia nini mwanao.
Mm. Mm. Mwanao.
Kumbuka nimekwambia huku juu mwanadamu alipoumbwa kila kitu kiliwekwa chini yake, na mtu anapopewa nafasi kwenye mji anajua kabisa kwamba mimi ninamiliki 1 2 3 4.
Mm. Mm. Mbili tatu. Mm, mm, mm.
Mungu alipokuja akamwambia nataka mwanao, alijua ana uwezo wa kumtoa kwa sababu anamiliki na anatawala, lakini juu yake kuna authority nyingine inayomtawala yeye.
Mm. Nyingine. Amen. Mm, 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 mm,
Unaelewa? Sasa haiwezekani baba yako anapotaka kitu unamnyima. Ndio maana Mungu anakuaga ana vinyongo. Mungu ana kinyongo, nimekosa neno zuri.
mm,
Anashangaaga watu ambao anawaomba vitu hawampi. Kwa sababu mimi nimekupa taarifa, kusanya makusanyo yote ya sheli.
mm,
Jioni nikirudi unipe nini taarifa.
mm,
Ninapokuja jioni wewe una hela ya sheli A, sheli B na sheli C.
mm,
Nakuja nakwambia naomba unipe hela ya sheli A, halafu nipe na hela ya sheli B, unakataa.
mm, mm.
Kwa hiyo manake wewe umeshafikiri vile vitu ni nini?
Ni vyako.
Vyako.
Mm,
Akati wewe ni custodian, hukuviumba, hukutengeneza hizo mbegu za uzazi.
Watu wengi wananyimwa sana baraka zisisogee kwenye maisha yao kwa sababu Mungu alipowapa vitu alifikiri vya kwao, lakini wanasahau kwamba authority uliopewa unamiliki, lakini juu yako yuko anayemiliki zaidi.
Mm.
Mungu akitokea hapa sasa hivi akaniambia ibada tarehe 29 hakuna, tunafanya ibada.
Mm. Hatufanyi.
Akiniambia nipe hilo gari, mimi namnyima.
Umnyimi. Mm.
Kwa sababu ni nini? Ni vyake. Sasa anasema kwa sababu hukunizuilia.
Mm.
Kwa nini nimekuja na huu mstari? Kwenye huu mwaka Mungu atakupa vitu vikubwa, atakapo demand usimnyime.
Mpe. Amen.
Anaweza akakupa VX, akakupa Range, akakupa viwanja, akakupa milki nyingi sana, usimnyime.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Nimesemaje?
Usimnyime.
Usimnyime. Kuna watu ambao anatuma message anasema, mama, jana wakati naomba nimebishana mno, lakini Roho Mtakatifu ameniambia nitume sadaka ya kitu fulani cha aina fulani.
Mm.
Nini wanachokuwaga wanakifanya?
Mm.
Hawamnyimi.
Mm.
Wale watu Mungu anawatazama, anawatamkia haya maneno kwamba kweli umekubali, umekaa kwenye authority yangu, ni kweli nikakuongeza kwenye baraka za kwenye Genesis, na baada ya hapa haukunizuilia nilipokuja kukuomba.
Mm. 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 Amen.
Unaelewa? Sasa watu wengi Mungu anampa mume, we yule mwanaume anataka kuamka kuomba, hapana baby, we have to cuddle.
Mm.
Baby we have to cuddle. Baby we have to cuddle. Ucuddle na nani? Akimkata hiyo miguu utawekewa miguu gani?
Jamani, Aisha.
Where were you born in your mother's time? Ulivyotoka tu ulianza kucuddle na your mom.
Mm.
Why are you making it so sad?
Mm. Mm.
Sasa kutegemea na strength ya yule mwanaume. Kama mwanaume anakumudu anakuambia baby this is God's time.
Mm. Mm.
I'm going to meet who? God. When I come back I will cuddle you.
Mm.
Unaelewa? Sasa jifunze kumpa Mungu nafasi anayostahili kupewa.
Amen. Mm.
Jifunze kurudisha kile atakachofanyaje, atakachokupa. Siku anakuja anagonga hodi kwako, akuambie ninahitaji kitu fulani, usimzuilie.
Mm.
Na hivi ninavyoongea kuna watu ambao wanajua kabisa Mungu aliwaomba vitu akamnyima.
Amen.
Wengine yani Mungu anamwambia sentensi rahisi tu, maombi ya leo unganisha na sadaka. No, hii ni lango ya vocha kuangalia bado TikTok kesho. Hivi kweli shetani anaweza akakwambia utoe sadaka? Alafu unasema hii ni sauti ya nani?
Haiwezekani.
Ya shetani.
Ya shetani. Mm.
Yaani huyu ni shetani kabisa anayesema na mimi huyu ni nani? Ni shetani.
Shetani.
Hivi kweli shetani akwambia utoe sadaka?
Haiwezekani. Haiwezi kukuruhusu utoe sadaka.
Shetani kweli akwambia uchukue kitu upeleke madhabahuni? Shetani akwambia ukaone wajane?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Akati anataka wakandamize mpaka wasiwe wajane kweli kweli, mama wa miaka 70 aolewe.
Mm.
Kwa sababu anamwambia wewe kaolewe, usipoolewa utakula. Mama mtu mzima anaanza kuhangaika na vibwana.
Eh.
Wewe unaonaga ambapo mama waga anacheka sasa, jamani, hivi yule naye anataka aolewe, jua limeshazama kiasi hichi.
Eh. Eh. Mm.
Unaelewa? Ehe, anamwambiaje tena?
Mm. Anasema na katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Katika kukubariki, kubariki. Ehe. Hizi baraka zote haziendani na watu wachoyo.
Mm.
Kama una shida ya uchoyo, hizi baraka wewe hazitakuhusu.
Mm. Mm.
Huyu ni mtu aliyepewa alafu na yeye akafanya nini? Akatoa.
Akatoa. Mm.
Unapopewa alafu na wewe unafanya nini? Unatoa.
Unatoa.
Hichi ndio kinatokea kwenye maisha yako. Alafu haya maneno alisemwa kwa baba yetu.
Mm. Mm.
Manake haya maneno yanafata lineage, yanatafuta wale watu ambao sio nini, wachoyo.
Mm. Mm.
Huhitaji hata kutamkiwa haya maneno.
Amen.
Unaelewa? Baada ya Abraham kuambiwa, yeye ndo aliset standard. Yeye ndo aliset mfano ya kwamba unapofanya hichi kitakuwa nini hivi.
Mm. Mm.
Kwamba unaponipa nilichokupa, maneno haya yataambatana na wewe. Cha kwanza nini? Katika kubariki nitakubariki.
Nitakubariki. Mm.
Alafu katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako.
Nitakuzidisha uzao wako kama nyota.
Kuna kubariki na kuna kuzidisha.
Mm.
Kuzidisha ni kumultiply. Ndio maana unaangalia koo zingine watu wanakufa waongezeki.
Mm. Mm.
Wakipiga picha ya familia wako 6.
Mm.
Wakipiga picha yako kaongezeka shangazi mchawi ambaye naye ana siku chache anakufa kwa sababu ulishaomba maombi ya nini? Ya madhabahu.
Yeah. Mm. Mm.
Ya kupiga nini? Wachawi.
Mm.
Lakini kuna watu wengine they multiply.
Mm.
Wako kibao. Mtoto kazaa watoto 5, mtoto kazaa watoto 6, mtoto kazaa vimapacha, mapacha, mapacha. Viko vingi. We Christmas uonagi picha kwenye status?
Mpaka unashangaa.
Hivyo wenzetu wako wengi vile. Sasa kuna ukoo mwingine ulipigwa na dhambi.
Eh. Mm. Kwa mama unamaanisha sisi wengine tulipigwa na dhambi.
Sasa ndio hapo tuchunguze.
Maana tuko wachache.
Ba mdogo mchawi, shemeji mchawi, shangazi mchawi, sijui nani anafanya vitu gani, mnakufa kufa ovyo ovyo.
Mm. Mm.
Lakini akipatikana mtu anayesimama akatoa sadaka mbele za Bwana, akafanya maelekezo Mungu anayompa, Mungu ana yale maneno yanatoka, kwa sababu haya maneno ni uhai.
Mm. Amen.
Unaelewa, maneno haya sio maneno matupu, yana roho nini nyuma. Ndio maana anasema akasema ikawa, akasema ikawa.
Mm. Mm. Mm.
Maanake yale maneno yalikuwa yanatoka na roho nyuma yake. Kwa hiyo anaposema nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, you shall be uncounted.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu wengi waga hawajui. Ninapokuambia kuna vitu vingine they are just spiritual. Ukiingia kwenye hiyo realm na ukaipatia hiyo realm hautateseka. Ndio maana unaona wenzetu wengine kila mwanzo wa mwaka wanapeleka chakula kwa yatima 5,000.
Amen. Mm. Mm.
Waarabu, wazungu, kuna Waswahili wengine wanafanya hivyo.
Mm.
Unashangaa huyo mtu anakuwa multiplied.
Mm.
Wewe umekazana na maombi kila siku, uko kwenye ibada ya Mama Mocky. Kwenye ibada ya Mama Mocky unasema Mungu nisaidie na mimi nipate Abrahamic blessings. Mungu anakwambia hiyo pochi lako original Louis Vuitton litoe.
Ah, unasema nimesikia vibaya kia Mungu, nimesikia vibaya.
Hapana, Mungu anamaanisha ile pochi la mtumba la Manzese.
Eh, pochi, ngoja kwanza nisikie tena.
Mimi nitoe Louis. Anakwambia tena Melebi Louis Vuitton itoe.
Mm. Ninayo moja tu.
Sitoi.
Mm.
Nilivyoisubiri, nilivyokusanya hela zangu, nilivyokusanya, hapana.
We. Mm.
Kwanza mashoga zangu wote wananiheshimu kwa sababu ya hii nini, hii pochi.
Mm. Mm.
Unaelewa Abraham? Watu walimuona tasa ana hela, unaelewa matusi aliokuwa ameyalamba.
Mm.
Watu walikuwa wanasema huna lolote, una Mungu gani wewe? Una Mungu uzai?
Mm.
Tena unajua watu wa hivyo ndo kama mama Penina na Hana.
Mm.
Penina ilikuwa siku ya kwenda Shilo anafanya nini?
Mm. We mwenzie.
Anamchokoza mwenzie.
Mm.
Inawezekana alikuwa na vita vitoto vyake.
Mm.
Wewe
Muda wa sadaka, pangeni foleni.
Rozi njoo, fulani njoo, alikuwa na watoto 10, mwenzako hana hata mmoja.
Mm. Mm.
Lakini yule mama akaweka nadhiri mbele za Bwana.
Mm.
Akasema, Mungu ukinipa nitakupa. Mitoto yote 10 ya Penina haikuingia kwenye mtoto mmoja aliyeitwa Samueli. Samueli alitingisha hatari. Samueli, neno la Mungu linasema kati ya manabii kwenye Biblia, amna kile kibaba nakielewa.
Mm. Mm.
Kati ya manabii kwenye Biblia ambao neno lao halikudondoka chini bila kutokea ni Sam.
Mm. Mm.
Kila neno alilosema lilitokea. Lakini kwa sababu alipopewa alifanya nini?
Amen.
Alitoa.
Mm.
Kuna watu baraka zao ziko hivyo. If you want kufanya mambo makubwa kwa spidi kubwa, huu mwaka ndugu yangu uchoyo unakupeleka sehemu ambayo sio sawa.
Mm, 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 mm.
Yaani unajua una hiyo shida haraka leo ishughulikie.
Amen.
Unaelewa? Mtu anapofanya hivyo na mtu endelee mbele, anasema kwa hiyo na uzao wako
Amen. Na uzao wako na katika uzao wako na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, wa adui zao.
utamiliki. Yes baby. Alafu cha kwanza manake ni kwamba maadui huwa wapo.
Mhm. Mm. Yes.
Unaelewa? Na maadui na wenyewe waga na milango yao.
Mm.
Kwamba Waarabu mlango wao ni mafuta labda.
Mm.
Alafu Waarabu wamepigana na sisi.
Mm.
Sasa Mungu anachokisema sio tu kwamba nitakupa wewe lile lango, mitoto yako itaenda kumiliki mle.
Mm. Itaenda kumiliki mule. Mm.
Unaelewa? Sasa alianzia na baba. Kama mama Mocky sio mchoyo, mitoto yake lazima imiliki mlango ya adui.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana ni hatari sana kusema wewe ni mwanangu afu wewe ni nini? Mchoyo.
Mchoyo kabisa mama.
Kwa sababu hivi vitu havitaambatana na nani? Na wewe.
Na wewe. Mm.
Mimi Mungu akisema hata sasa hivi vua hilo gauni nipe, siujiulizi, naona jua.
Mm.
Sasa hivyo vitu tunaenda kidogo kidogo.
Mm.
Ataanza kuambia naomba kikombe, utashangaa umetoa seta vikombe.
Mm. Mm.
Alafu atakuja atakwambia, kwa sababu wewe unategemea utapata seta kikombe. Atakuja atakwambia naomba nipe milioni 1, unasema yani ni nyingi.
Mm. Mm.
Anakupa, unampa milioni 1, labda anakuletea milioni 3.
Mm.
Alafu baadaye anakuja anakuambia labda naomba nipe sehemu ya kiwanja huku nyuma, kuna mchungaji wangu anataka kujenga nini kanisa, amekosa kiwanja na wewe umenunua hiyo robo eka yako, mwanangu naomba unipe, nipe niweke pale kanisa langu.
Mm. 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 Mm.
Wewe unachukua unampa. Sasa unajiuliza, haya nitapata makanisa mangapi? Maana nilipompa kikombe alinipa vikombe 4. Unanielewa? Nilipompa hela, huyu alimpa mtoto.
Eh. Mm.
Sasa ninapompa huu uwanja hapo tena ananibariki nini? Ila Mungu ananijaribu.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ukifanya vile mama, baada ya pale sasa kuna graduation of sacrifice.
Mm.
Kuna level unafika ukishatoa mpaka pale juu, Mungu anachokifanya akupe vitu tena, anakupa neno.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu hilo neno litaenda na wewe.
Mm.
Hakuna anayebishana na neno. Hapo mwanzo kulikuwa na naye neno alikuwa wapi?
Neno kwa Mungu.
Yes, naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Neno hili alilolitamka, hii ni mfano na sura yake.
Mm.
Amejaa baraka, amejaa kuzalisha, amejaa kutengeneza. Sasa ndo anakufata.
Mm.
Ndo alivyomfuata Sulemani. Akamwambia unataka nikupe nini? Mention anything, kwa sababu you've given me enough. Hiyo siku Sulemani alichinja kila kitu 1000 moja, akavimwaga kwenye altar pale. Wewe umetoa mbuzi mmoja unamuongelea mwaka wa tatu.
Nakwambia yule mbuzi nilimtoa kipindi kile, Mungu nilimwambia nipe mwanaume, mwanaume mwenyewe kakimbia.
Sielewi sadaka zangu.
Namwambia Mungu ile sadaka.
Una sadaka ipi wewe ulioitoa unaotaka kutuchanganya Bwana?
Okay, Mungu, nimefanya yote mimi sielewi kwa nini Mungu anijibu.
Ulifanya yote, unajua yote.
Jamani.
I hope people are getting what I am saying.
Mungu aturehemu na atusaidie.
Usiseme umetoa sana, yeye alikupa nini? Unaelewa? Anayesema umetoa sio wewe, ni yeye.
Yeye.
Ndio maana yule mwanamke aliyetoa shekeli akasema huyu amewazidi wote, kwa sababu she gave everything. Lakini kibinadamu tungeona wale mabosi ndio waliotoa. Anayejua ulichokifanya sio mtu, ni Mungu.
Ni Mungu. Amen. Amen.
Ndio maana naweza nikawa na milioni 2, Mungu akaniambia tutoe 10,000, ikaniuma kuliko ningetoa milioni 2 yote, kwa sababu ile 10,000 imeenda na nini? Na moyo wangu.
Na moyo wangu.
Alilaza zile sadaka pale kiasi ambacho Mungu alishindwa kunyamaza. Akamfata, akamwambia unataka nini?
Nini?
Sasa kwa sababu ana roho wa Bwana, kumbuka kwa mfano na kwa mfano na, kwa hiyo sehemu ya pili ya Roho Mtakatifu ikasema, akamwambia sihitaji chochote, nifundishe kuwahukumu watu wako, nifundishe kusimamia haki yako, kwa sababu mimi ni mtoto na sijui chochote.
Chochote nini? Na sura. Na sura. Amen. Amen.
Mungu akamwambia maneno machache sana, akamwambia hukuniomba nikuzidishe zaidi ya adui zako, hukuniomba niwapige adui zako, lakini uliniomba nisimamie.
Amen.
Sasa yeko ramanda, kwa sababu hukutaka kitu kingine, ila umetaka kusimamia neno langu, umetaka kusimamia ahadi zangu, na mimi nitakupa kila unachokitaka.
Amen. Amen.
The Bible says people traveled to come and see Suleiman.
Kwenda kuona.
Watu walikuwa wanasema ni nini hichi? Ndio ninachoambia watu kwenye huu mwaka na miaka baada ya hii, watu watasafiri kuja kuona ni nini Bwana alichokifanya, huyu ni nani, ametokea wapi?
Amen. Ramashanda ya kataya. Amen. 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 Amen.
Walimuuliza Yona, we ni nani?
Amen.
Umetokea wapi ambaye Mungu anapapatika na wewe kiasi hichi?
Kabila gani?
Unafikiri ulijisikia vizuri?
Hapana. Aise.
Mara ngapi mimi siitikii wito wa Mungu na Mungu simtingishi, lakini Yona alimtingisha Mungu. Mungu akamwambia naruka na wewe.
We nimeinvest hivi sikuachi.
Sasa kujijua wewe, yes, wewe ni mbegu njema, unaenda mpaka kwa mwanaume na mwanaume anashindwa kufanya tendo la ndoa, unakimbia. Ukiwa barabarani unampigia simu unane guest nyingine, yule bwana anagongwa na bodaboda, unakimbia. Unajua kabisa hapa ni vita, mi versus nani, versus Mikaeli, mpo mnaruka hivi.
Kwamba mimi jamani.
Sasa lazima ifikie sehemu uwe na uwezo wa kumtingisha Mungu. Ukiita tu anasema what is it? Nini shida?
Kama Yakobo akashindana na wanadamu, akashindana na Mungu akashinda.
Yes. Akashindana na wanadamu akashinda, akashindana na Mungu akashinda. Mungu akamwambia I'm changing your name tonight. Unaelewa? Abrahamu alishindana na wanadamu, alishindana na maneno, alishindana na sauti ya dharau, alishindana na sauti ya fedhea, alisema hata iweje.
Amen.
Ndio maana huwa anawaambia watu usikimbie tatizo, likimbilie tatizo. Ile unapofikiri Mungu anakuambia ili akuaibishe, anakuambia ili akutukuze.
Amen. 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 Amen.
Unaelewa? Anakuambia ili akutukuze, sio ili afanye nini, akuaibishe.
Amen.
Unaona, Mungu akishaona umekaa kwenye hivyo vitu vyote, akishaona huyu mwanangu sio mchoyo, kwanza itafikia sehemu wewe ndio utakayekuwa unamuuliza unataka nini, mtoto wako gani aliyekwama, mlete nije nifanye nini, nimsaidie, nimpe.
Nimsaidie.
Usifikiri watu wanachanua mjini kwa sababu wanaomba sana. Baby, people know mysteries.
Amen. Amen. Amen.
Kuna vitu watu wanafanya behind. Umemwona Abrahamu aliomba hapo? Umemwona Sulemani aliomba?
Hapana.
Walijua kitu cha kufanya. Unamtingisha Mungu kiasi ambacho kukaa juu hawezi.
Anashuka chini, nani huyu?
Anashuka. Alafu sasa uzuri wa Mungu, hivi vitu vyote unafanya pembeni, hizo show off mbele za watu.
Anafanya mbele za watu. Amina. Mungu mwaminifu.
Utalia pembeni, utatoa sadaka zako pembeni, utajipanga, utamwambia Mungu, mimi narudisha ulichonipa, sitajali fulani atasemaje, sitajali ataniambia navaa nguo ile ile, hii ni ibada ya tatu, lakini umeniambia mwanao mwingine hana nini, hana nguo, nachukua hii nguo nampelekea, kwa sababu I am above nguo. Mimi niko juu ya nguo, mimi niko juu ya gari, mimi niko juu ya nyumba, niko juu ya vikombe vyangu. Ukivitazama vikombe vinaobei sauti yako, sio wewe unaobei sauti ya kikombe. Kikombe kikikwambia akiendi, unakijibu unafanya nini? Unaenda.
Unaenda.
Usinibishie mimi hapo, unaniambia uende uendi wapi? Oh, mimi nimezoea humu ndani. Ukizoea kuongea na vitu utajua vitu vina sauti.
Unaelewa kabisa.
Unajua siku moja, sikumbuki kama siku baby ulikuwepo, kuna seti ilikuwa kule store. Witi akawa anachukua kikombe cha chai kile, Ananywa kisirisiri anakirudisha.
Mm.
Akati mimi nimwambia vile vikombe tuviache, unajua mama tunakuwaga na kasumba zetu kwamba nitavitoa siku wageni wakija, hata kama wageni wafanye nini hawaji.
Mm. Hawaji. Mm.
Kikombe basi kile alivyo kitoa kikafanya nini?
Kikavunjika.
Kikavunjika. Dada hakusema kwa sababu alijua moto utakaowaka mle ndani utakuwa sio wa nchi hii.
Mm.
Mimi siku naingia store, naenda kuangalia vitu nini vikoje, boksi limefungwa.
Mm.
Lile boksi linaniita.
Mm. Mm.
Yaani nalitazama lile box.
Mm.
Ni kama linaniambia mama njoo mwenzako nimemegwa.
Mm.
Mama njoo mwenzako nimemegwa. Tena kaficha juu kaweka maboksi mengine yenye vitu. Unajua watumishi tunapewa vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vingine unajua sio vya kwako, lakini unaviweka unasubiri vinaenda wapi.
Mm. Wapi? Mm.
Nikaangalia lile boksi nikasema haiwezekani ile boksi linaniita hivi nilifungue.
Mm.
Yaani unaliona linaongea. Nimefungua hivi kikombe kimoja hakuna.
Mm.
Wiwi alipogundua nilikuwa store, alikuwa pembeni pale mlangoni.
Mm.
Nilipoita tu Wiwi katika bea, dada naomba unisamehe nilikuwa nanywa maji kikombe kikapasuka. Lakini kikawaida nisingefanyaje, nisingejua. Sasa kwa sababu vikombe viko chini yangu, vinanipa nini?
Mm. Mm.
Taarifa ya kwamba wenzako tumevunjwa.
Taarifa. Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Mungu akishampa mtu kiasi hicho, ndo anakuja kusema maneno aliyosema kwenye Isaya 60.
Mm. Mm.
Sasa mwanangu, ukunizuilia, umenipa kila kitu, umeelewa authority ulionayo.
Mm. Mm.
Sasa kwenye huu mwaka wa 2023 nitakuwezesha, utafanya mambo makubwa kwa kasi kubwa.
Mm. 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 Amen. Amen.
Tena sasa nataka uondoke na uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen. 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 Umekuzukia.
Kama nuru imekuja, manake kuna kipindi haikufanya nini? Haikuwepo.
Haikuwepo. Amen. Amen. Glory to God.
Yendo brahata kaya.
Rabababa Shandaya.
Sasa kwenye huu mwezi hichi ndo kitu ambacho Mungu atawaambia watu.
Mm, mm.
Na ndio maneno alioniambia nikwambie leo ya kwamba kuanzia leo utaanza kuona mabadiliko.
Amen. Mm, mm.
Utagundua mwili wako haukupelekeshi wewe unaupelekesha mwili.
Amen. Yes. Mm, mm,
Magonjwa hayakupelekeshi, unayapelekesha magonjwa.
mm,
Utakiona kidonda afu utakiambia kidonda funga.
mm,
Ndio maana unamuona Joshua abembelezi jua, analiambia wewe jua simama hapo hapo kimya, na wewe mwezi nenda kule kwenye lile bonde la Ayaloni.
mm. Simama hapo hapo tena kimya. Mm, mm,
Manake ni nini? Amegraduate na vitu vyote viko chini yake. Sasa kwenye huu mwezi utashangaa ulikuwa unashindwa kujenga kwa sababu matofali yalikuwa juu, yalikuwa chini.
mm,
Lakini utatazama yale matofali, utasema tofali wewe wa 1000 unishinde mimi, leo na 20,000 napeleka 20.
mm, mm, mm,
Utashangaa matofali yanajipeleka sasa, yanakuita.
mm,
Kila ukipata hela matofali yanakuambia umetusahau, tuweke huku.
mm,
Ndivyo namna watu wanamaliza kufanya vitu.
mm.
Ukimaliza kufanya kila kitu Mungu alichokuambia, ndio anakuambia yale maneno. Sasa mwanangu, kila kitu nilichotaka ukimiliki kiko chini yako, umeshakimiliki. Nilikuomba unipe nikafikiri utasahau kama mimi nilikupa, hukuninyima, umenipa. Sasa ondoka ukaangaze.
Amen. Amen. Amen.
Nasema hivi, hakuna atakayesimama mbele yako.
Mm.
Nasema hivi, utajiri wa bahari utafanya nini? Utakujia.
Takujilia.
Nasema giza litafunika dunia.
Mm.
Unaona Mungu anaweza kusingle watu out.
Amen. Mm, mm, mm.
Na giza kuu litafunika lakini wewe, kwa nini wewe?
Itafunika kabila za watu.
You're my precious son.
Mm.
Kwa nini wewe ulinipa kitu chako cha pekee?
Amen.
Kwa nini wewe haukunizuilia?
Amen.
Ulipoingia kwenye mahusiano nikakwambia nahitaji kukutumia, toka kwanza, ukatoka.
Amen. Amen.
Nikakupa 1000, nikakuomba 900, ukanipa.
Amen. Amen.
Nikakwambia nataka huyo mtoto anitumikie mimi, wewe ulikuwa unataka madokta, ukasema Mungu atakutumikia wewe.
Amen.
Ukaiachilia nyumba yako, ukaruhusu watumishi walale, ukawapa watu vyakula, ukaninelea wajane.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Mwanangu, giza kuu litafunika dunia, lakini wewe na uzao wako na malango yako hamtaona ile shida ambayo wengine wanaiona.
Amen. Oh, amen. Ramamama shanda ya kataya.
Wengine wakiwa na shida na Januari, kwako haitakuwa shida.
Amen.
Anasema wengine watafunikwa na giza, lakini mimi Bwana nitakuzukia wewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nakuja?
Mm.
You are a very special human being ambao duniani ninao nini?
Amen. Amen.
Wachache.
Mm.
Anasema na utukufu wangu utaonekana juu yako.
Mm.
Utukufu wa Bwana ni nini?
Amen.
Ni nguvu zake. Utukufu wa Bwana ni nini?
Amen.
Ni mkono wake. Utukufu wa Bwana ni nini?
Amen.
Ni uponyaji wake.
Mm, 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 mm.
Anasema vitaonekana juu yako. Alafu anasema sio hivyo tu, sitataka hichi kitu mtu mmoja akione, nitataka mataifa wajue nina mwanangu anaitwa Mary, nina mwanangu anaitwa Joy.
Mm, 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 mm. Amen. Rabashanda kataya.
Ndio vitaitwa vikao kazini.
Yebozo dahande.
Wewe utaambiwa kuna board of directors wanakuja, we want you to do presentation.
Mm. Mm, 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 mm,
Kuna wafanyabiashara wanakuja, tunataka wewe ueleze. Mataifa Watajilia nuru yako.
Mm.
Halafu sio mataifa tu, anasema na wafalme.
Mm.
Ndio watu waga wanaanza kuonana na mapresident, ndio watu wanaanza kuonana na mawaziri, ndio watu wanaanza kuonana na wajumbe wa bodi.
Mm. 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 Amen, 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 amen.
Yako brahanda kadabaya zeko riamanta bradiso.
Rabashanda yakataya. Reshenda parababa sataya.
Hebu inua mikono yako mahali ulipo.
Roba shanda yakataya.
Mungu tunakushukuru.
Rebobobo soko brahanda.
Oh kamaya kanebrohande yetora manda, wewe ambaye unatu single out, wewe ambaye utatutofautisha na watu wengine, wewe ambaye ulipotuumba ulitupa mfano wako, ulitupa sura yako, ukaweka kila kitu chini ya miguu yetu, ukaweka majeshi chini ya miguu yetu, ukaweka malango ya adui zetu chini ya miguu yetu, ukaweka uchoyo chini ya miguu yetu, ukaweka magonjwa chini ya miguu yetu.
Hey, nani kama wewe Bwana? Asante kwa ajili ya uaminifu. Zido yoko paramanda. Mm, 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 mm. Yekotaya. Mm. Jedebo ya manda ya kataya. Oh, ropashataya. Mm. Hey, ndio Bwana.
Tena ukafanya zaidi, ulipogundua tumepoteza, ukamtuma mwana wako wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mm. Amen. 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 Oyandaya. Motaya.
Na kwa kusudi hilo Bwana ukafunuliwa, ukaweka uwezo ndani yetu ili tupate kuzishinda kazi za mwovu.
Mm. Amen. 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 Amen.
Yendo manda kataya yekoko manda bredizo.
Eko. Asante Yesu. Mm.
Nani kama wewe uliyesema nimewapa vyote, nimewaweka chini ya vyote, chukueni vyote.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Riko na manda, ukasema you are my custodians, ukasema nyinyi ni mawakili wangu, ukasema ninyi ni mawakili wangu, ninyi ni mashahidi wangu, ninyi ni makuhani wangu, ninyi ni wafalme wangu.
Oh, yakataya. Rashataya. Amen. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh, yakataya.
Rikomanda, ukaona haitoshi, ukasema nawapa kila kitu, hakuna nachozuilia.
Yesu toyo. Amen. Asante Bwana.
Ukasema nitawawezesha, mtafanya mambo makubwa kwa kasi kubwa.
Asante Bwana. Asante Bwana. Yekotaya.
Rekokomaya renda bradizo.
Asante Yesu. Asante Baba.
Leo ikiwa ni siku ya sita, Baba, tunarudi kwenye ile nafasi ambayo tulikuwa tumeondoka.
Oyokotoyo. Amen. Amen.
Baba, tunarudi kwenye kutawala samaki, kwenye kutawala viumbe vyote, kwenye kutawala watoto, kwenye kutawala majumba, kwenye kutawala ardhi, kwenye kutawala mbingu.
Amen. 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 Oyakataya. Rabataya.
Rendo brade kanamba haya, wewe Bwana uliyetupenda upeo, reko shanda brade.
Robobobobobobo. Amen. Amen. Asante. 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 Asante.
Asante Mfalme wa amani.
Asante Yesu.
Yekorianda, natamka magonjwa yote yanatoka kwako, maana yako chini yako.
Asante Baba. Asante. Amen. Amen.
Natamka HIV, you are under our feet.
Amen. Amen.
Cancer, you are under our feet.
Amen.
Nywele kuto kuota, you are under our feet.
Mm. Amen.
Kila magonjwa kwenye damu, kila magonjwa kwenye nyama, kila magonjwa kwenye mifupa, kila magonjwa, wewe umeharibiwa, wewe uko chini.
Amen. Otaya. Amen. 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 Mm.
Baba, nasema kinyume na umaskini, nikitangaza kuanzia leo, uko chini ya miguu yetu, uko chini ya miguu yetu, uko chini ya miguu yetu, uko chini ya miguu yetu.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Tunasimama kinyume na roho ya uchoyo wa kukunyima wewe, wa kukunyima wewe Baba.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Tunaomba na toba.
Mm. Ramandaya.
Uliposema tulinyamaza tukutii, ulimpa Abraham kwa sababu alitii.
Mm. Amen.
Baba, tunaomba utusamee mimi na mlango wa wanangu wote.
Mm. Yeah. Ramandaya kata.
Reko komande rebrohanta rekokaya redobahande, in Jesus mighty name.
Rabashata. Remondayata. Robobobobo. Rikotaya. Rashanda tatata.
In Jesus' mighty name, Rendo Bradaka, Rekona Mandaba, in the mighty name of Jesus.
Rebosoko. Riende. Rabababa. Robobobo. Mm, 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 mm.
Baba, in the mighty name of Jesus, ninakushukuru maana neno lako linasema ya kwamba sasa tunaondoka, tunaondoka kwenye madogo, tunaondoka kwenye machache, tunaondoka kwenye kutokuwa na kazi, tunaondoka kwenye kila eneo.
Asante Yesu. Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Mungu ananiambia, niliwaambia nitabadilisha majina yenu.
Amen. Mm. Amen, amen, amen.
Rekokoshaya, Rando Bradeke, Ratamanda.
Koromanda, ratatata, rabababa.
Unaondoka kwenye nyumba ya kupanga, unaondoka kwenye kukosa ada, unaondoka kwenye shida, unaondoka kwenye kukataliwa.
Amen, amen. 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 Amen.
Rendo bahaya, mnaondoka kwenye kukaa kwenye magofu.
Oh, tataya. Oh, tataya.
Yendo baya. Na sasa tunaangaza, na sasa tunaangaza, na sasa tunaangaza, maana ile nuru iliyopotea imekuja, ile nuru iliyopotea imekuja, na utukufu wako umetuzukia.
Rabatapata. Amen. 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 Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, lakini wewe Bwana utanizukia mimi na watoto wangu na melebi wangu na kila mtu anayesikiliza aliye chini ya madhabahu hii.
Eko. Amen. Mm. Amen. Kotaya, asante. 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 Asante Bwana.
Rako komande, unatuzukia, unatuzukia, na utukufu wako utaonekana, maana mataifa watajilia nuru yetu na wafalme Orakamamande kabrede yekoriandarabrede bobosaya.
Oh, yenda kataya. Riokotaya. Oh, riamande. Riamashaya. Oh, riamande. Zetoto. Riokotaya. Oh. Oh, oh, Baba.
Baba, watakusanyana kuijia biashara yangu, watakusanyana kujia kazi za watoto wangu, watakusanyana ili wawaletee umiliki. Yetorianda brade rakokoshanda.
Ndio Bwana.
Baba, una mashanda brede kotaya, maana binti zangu watabebwa nyongani, binti zangu wataolewa pazuri, binti zangu hawataenda pabaya, maana nuru imekuja na utukufu umetuzukia.
Oh, tayata. Taya ta Reboto. Amen. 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 Amen.
Watabebwa nyongani, watabebwa nyongani, watabebwa nyongani.
Amen. Amen. Amen, Baba.
Rendo brade rekorahaya ritomanda yekorianda.
Asante. Asante. Oh, ta ta ta.
Neno lako linasema tutakuwa mashahidi Baba, tutaona hivyo vitu vyote, nasi tutatiwa nuru na mioyo yetu itatetemeka na mioyo yetu itakunjuka ya kwamba kama si Bwana uliyekuwa pamoja nasi.
Riekosata. Amen. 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 Oh, ta ta ta. Yendo to to to.
Karamande heart of worship, na tuseme sasa yeo ndabrade, asante e Bwana, maana utajiri wa mataifa utatujia, wingi wa magari utatufunika.
Rapa ta ta ta. Yeto riokata. Boro baba ba. Rapata. Amen. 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 Amen, Baba.
Yekoramande rakataya.
Moto to to.
Baba, wataleta na dhahabu, wataleta na uvumba, wataleta na mali.
Rata. Amen. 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 Oto bala santai.
Yekoriandaramani rebababa shakata yandaria mama mama masha yekoriandara mama mama mande yekoriandaria mosaka.
Oh, asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu. Roho Mtakatifu, asante.
Oh, mwema Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana.
Baba, tunakushukuru.
Kwenye huu mwaka tutaona makubwa.
Retotototo. Rokobo sanda yako.
Hoya ya baba de, hoya ya baba de, hoya ya baba de.
Riekonda yakata. Riekosokopa. Yendobo tatata.
Asante, umetutembelea, unagusa maisha ya watoto wako, unagusa kila eneo letu.
Arapasata. Reboshanda yakataya. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Tunakupenda wewe usiyetuzuilia, tunakupenda wewe.
Mosataya.
My God, my God, my God. Naona nyumba za watu zikiwa zinaizuliwa mapaa.
Amen. Amen.
Namuuliza Mungu, manake nini?
Kota.
Ananiambia uwepo wangu utafunika hizo nyumba.
Amen. Amen.
Naona mwanga mweusi ukiwa unaondoka na mwanga mweupe ukiwa unakuja.
Amen. Amen. Amen.
Rakoshandaramoya retoto mandaramasa yekorianda.
Amen. Oh, Rataya.
Ninamwona msichana alikuwa amenyamaziwa na mwanaume. Mungu ananiambia nikwambie huyo kijana atarudi.
Amen.
Giza lilifunika kabila lake.
Amen.
Na mwingine ninakujua kwa jina na nitakutafuta.
Amen. Amen.
Rekoshanda brede rakokoshianda.
Eh, ta ta. Baba mbota ya mande.
Haleluya, haleluya.
Baba.
Oh, karamande reboya ndariakoya
Wewe ni mwema. Oh, Mungu mwaminifu. Oh, da, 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 da.
ikorianda riamosha ndaria Bwana.
Ekota ya mande.
Mwambie Yesu asante.
Asante Bwana Yesu. Nani kama wewe unayetupenda?
Yekorianda mama mashende brede
Nani kama wewe unayetukusanya? Nani kama wewe unayetusema na sisi unatuambia ukweli?
yakoriande yedo baba yekorianda ramanda yetorianda brede yekokora mama mashanda.
Umetuchagua sisi, umetupa jina, umetutenga, umetupa mfanano wako, umetuambia ukweli, umetueleza tujue ya kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wako, tena kwa sura yako, tena umetupa mamlaka juu ya vitu vyote, kwamba tuvitawale, kwamba tuvitiishe, kwamba tutamke iende koya, iende yoko.
Yes Lord, yes, yes Lord. Yandara baba bashakataya yekoria rendo brade rakokosha yendorianda rabaya yekoria ndariamo nderebrede kotaya yeoyo.
Zaidi ya yote Bwana, umetuzukia, umetuzukia, umetuita, umetutafuta, umetuchagua.
Yes, yes Lord, yes Lord. Rama mama shai.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu,
Koyamanda ya Umetuonyesha nguvu zako, umetuambia siri zako, tunakushukuru.
asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tunakushukuru Mfalme wa amani kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa.
Amen.
Asante kwa ajili ya wingu lako lililotufunika.
Amen.
Oh Baba, wewe ambaye hukutukatia tamaa,
Amen. Amen.
wewe ambaye hata tulipokunyima hukuacha kuja kutuomba tena, ukitegemea tutakuwa tumebadilika.
Amen.
Oh, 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 oh.
Asante Bwana Yesu.
Asante, asante kwa kuhudumia watoto wako dunia nzima.
Amen. Amen.
Asante maana umewarudisha, maana ile nuru imewajia tena.
Amen. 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 Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka za watoto wako.
Amen.
Asante Mungu kwa ajili ya kitu ambacho anakitoa mbele zako.
Amen.
Leo tunakuletea wewe uliyetupa, tunakuletea wewe.
Amen. Amen. Amen.
Asante.
Asante Mfalme wa amani.
Mm.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya tarehe 29.
Mm. Mm.
Baba, asante kwa sababu tunatamani tungeweza kuongelea, lakini tunatamani kuendelea kukaa na wewe.
Mm. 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 Mm.
Tunakabidhi wewe ibada mikononi mwako Yesu.
Amen. Amen.
Ule upako uliosema tulioanza kuona tukauone zaidi.
Mm. Amen. Amen.
Wale wanaokuja kwa ajili ya session ya kwanza na unataka kuwahudumia Baba, wahudumie.
Mm. Mm.
Wewe utoae utoe, wewe urekebishaye urekebishe.
Amen. Amen.
Wale ambao wanakuja na majina yao ili wayaweke kwenye madhabahu, ili wape kumiliki Bwana, ninawaweka wakfu kuanzia leo, ya kwamba watakapokuja saa ya kuondoka wataondoka na wataangaza, Mfalme wa amani.
Amen. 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 Mm. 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 Mm.
Asante kwa ajili ya wema wako.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Taja namba ya sadaka.
Amen. Utatuma sadaka yako
Tunataka sisi tuendelee kuomba. Utaaga.
kwenye namba ambayo ni 0717047067. Narudia tena 0717047067. Asante, Mungu akubariki. Utaendelea kufuatilia social media zetu kwa matangazo mbalimbali.